Yes, Mr. Frank, hapa ninavyoona ni kwamba hii kamba tena umeweka hii, naiona hapa, pengine sijajua ndio unapanda nini?
Hii napanda karanga.
Ah, karanga. Yeye unaona Mr. Frank hapa anachofanya pia ndani ya shamba hili, anafanya kilimo mseto. Unaona, anatuambia kuwa usisubiri chikichi iweze kuwa imekomaa ndani ya miaka mitatu, pengine miwili na nusu, mitatu ataanza kuvuna. Sasa tangu amepanda ina mwaka mmoja, lakini kwa kipindi hiki chote unaweza kutumia shamba lako kupata kuzalisha mazuri. Unaweza kuchanganya mazao yote ndani ya miaka 5 ya mwanzo, lakini ikishafika miaka zaidi ya miaka 5 mara nyingi haishauriwi kuchanganya mazao, haishauriwi. Kwa hiyo ni kwa sababu ya kwanza kwamba ikishafika miaka 5 hii itakuwa imefika hatua ambao itakuwa imetembea umbali mrefu kutoka kwenye shina, mfano si shina kama hili. Mr. Frank, na umefika shambani kwako, hongera sana bwana.
Nashukuru sana, karibu sana.
Asante sana.
Shukuru pia.
Okay. Okay, hii shamba lina ukubwa gani?
Hii shamba ina ukubwa wa eka
Eka 15. Ah, ni shamba kubwa. Umethubutu kwa kweli. Wewe mkazi hapa hapa nani? Kibiti?
Hapana, mimi
Mkazi wa Dar es Salaam, lakini anasema yeye amekuwa mjanja. Anasema kuna mtu mmoja aliniambia hivi, sasa hivi wajanja wanatoka mjini wanaenda vijijini, alafu wajinga wanatoka vijijini wanaenda mjini. Ndio sababu ardhi yenyewe nzuri nzuri sana.
Ardhi ni nzuri na mbolea, yaani utumii mbolea, yaani mbolea tu wewe mwenyewe upende.
Mbolea wanaweka mbolea ya nani? Ya samadi au hamna mbolea?
Sisi huko hatutumii mbolea, ila wewe mwenyewe manake.
Naona papai zile pale.
Papai zile pale zile, papai ni bora sana.
Hapo tayari inasubiri kwenda nani? Inasubiri kwenda nani sokoni.
Hapo
Ufuta huo pale. Naona bana. Ufuta miembe idodo au nini?
miembe dodo, miembe dodo.
Ya zamani.
Miembe inavunwa, watu wa matajiri wanakuja kuchukua mwezi wa 12 kama mwaka huu, yaani haijazaa sana kwa wingi.
Na inavunwa kwa mauzo au wanafanyaje? Napokuwa na sababu matajiri wanakuja wanunua miembe miti yenyewe.
Wanakuja mtu anamua mti ananunua kwa ajili ya kuhifadhi maisha, ananunua yeye.
Kwa tuseme mti mmoja shilingi ngapi kwa wastani?
Yaani wewe anakupa hela kwanza, anakupa hela ya advance ambayo ya mti. Umeona? Kwa hiyo kila yaani anakugea kama ananunua pale, ila anakununua na ile ya kuchuma ni tofauti.
Ambao sasa inakuwaje sasa hapo?
Hapo sasa ananunua ukishakuja kuchuma,
Pale anakupa advance kwa shilingi ngapi, alafu anakuja kuchuma anakupa shilingi ngapi?
advance anakupa tu kama 30,000.
30.
Unaangalia na mwembe wenyewe umezaa vipi.
Sasa.
Anakugea, alafu baada hapo sasa ukishafikia muda wa kuvuna maembe, kwa hiyo mnakuwa mnahesabu kila embe moja lile, anakuambia atakuokoa, atakuuzia bei gani, unamuuzia bei gani.
Anakupa kawaida kama embe shilingi ngapi? Tuseme embe moja sasa huyo ameshalipia mtu labda 30,000, alafu anakuja na pesa tena atachukua atakuongezea shilingi ngapi kila embe?
Kawaida embe moja, embe ananunua kila embe moja ni shilingi 200.
200. Anapakia maembe mengi sana kutoka huko.
Mengi sana, mengi sana, anatoka maembe mengi sana.
Ni zile embe dodo zile.
Embe dodo, embe dodo.
Hiyo wapi da? Au inaenda Mtwara hii?
Hiyo sasa naenda Dar es Salaam, Mtwara.
Da. Okay, sasa.
Mtwara kuna embe zao zenyewe kule wanalima.
Wanatezao zile sasa.
Ndogo ndogo zile mchichila wanaita.
Chichila. So chichila au sindano?
Au sindano ya.
Yeah, okay. Miembe mingi kweli. Kwa hiyo mtu mwenye miembe kama 20 ana uhakika maisha fulani.
Embe ni
Huu ndio mwogo ulikuwa unasema?
maisha fulani hiyo sio, hiyo sio yenyewe.
Sio wenyewe.
Hiyo sio yenyewe.
Ulikuwa unasema mkule.
Kagile.
Kagile, sorry.
Yeah.
Kagile. Mwogo aina kagile ndio wenye soko kwa dawa na ndio watu wanalima sana.
Wanalima na ufuta.
Mafuta.
Korosho kama hivyo unavyoona, kishafika muda watu wanalimia yote.
Korosho. Korosho nani kilo 100 kama kiroba cha kilo 100 shilingi ngapi?
Huko napima unaweza kuuza go down.
Go down, okay.
Go down, go down.
Ya serikali.
Serikali ya wananunua serikali.
Alafu hiyo mwogo hujaniambia kama hiyo nani kilo 100 inakuwa shilingi ngapi? Kilo 100 mbichi ule.
Muhogo. Muhogo hawapimi kwa kilo.
Yaani kama kile gunia sasa nasema.
Gunia. Hawapimi na ndio ile wanapima kama kwenye kiroba cha kilo 100, lakini sasa hawapimi kwa kilo. Hawapimi kwa kilo.
Haipimi kwa kilo.
Hawapimi kwa kilo. Ile wanakuwa na yaani kiroba cha kilo 100 kama kipimo maana ya tenga moja.
Sasa yaani nataka nipate
Wanapima kwa tenga. Kwa hiyo roba moja lile linaingia tenga hili moja.
moja. Wao sema tenga moja shilingi ngapi? Yaani lengo langu kutaka kujua bei.
Lengo lako kutaka kujua bei. Kwa mwaka huu muhogo umesimama kwa tenga moja ambao ndo nakutofautishia kati ya roba moja na tenga moja ambayo ni hili bei moja.
Ya,
Tenga sawa sawa na roba moja.
tenga sasa tenga moja sasa na moja.
Tenga moja sawa na roba moja.
Sasa hiyo shilingi ngapi? Yaani lengo ni bei.
Muhogo leo uone mtajiri ndio hapa ambao kwenye soko unaona umelimwa.
Sasa bei inakuwa shilingi ngapi tenga moja hilo?
70,000 70,000.
70,000. Ah, na kweli una style nimeuona bwana.
70,000 roba. 70.
Ufuta bwana na go down unalipa na
Golden ambao zao ambao lenye hela.
sawa lenye pesa uhakika.
Lenye pesa. Ni golden, ni ufuta.
Ufuta. Sasa
Ndio kilima ufuta, eka zako mbili, wewe umetajirika. Wewe umetajirika.
ukipenda nini tani ngapi?
Roba zako mbili. Nanasi, unaona nanasi.
Nanasi za kutosha hizi hapo.
Ufuta huu hapo.
Futa nao naona.
Hapo mbele ndio umelimwa sana hapo bondeni hapo.
Ah, nani ufuta.
Hapo bondeni hapo umelimwa mno.
Na ukame huko hata usumbuaji.
Ukame huko usumbue.
Okay. Pilipili kama hizo pilipili nini?
Pilipili huko mabondeni. Ila sasa hivi mabondeni kuna maji mengi sana.
Pilipili aina gani?
Pilipili wanalima huko pilipili ni mapaka.
Kutoka. Hii kichaa hamna.
Kichaa zipo lakini sio sana. Sio sana.
Okay.
Sio sana.
Hiyo mwendo kasi nao wanachukua da.
Wanajua watu wa kutoka Dar es Salaam ndo
Wanavuna mbishi wanaondoa.
wanaondoa.
Na pimaji unawaza kujua labda inauzwa namna gani?
Ile sijajua mimi kuna mama mmoja alikuwa na yeye alikuwa na watu wake, alinunua eneo hapo bondeni hapo. Yeye alilima. Kwa hiyo yeye alikuwa anakuja anavuna, mimi naenda nambebea, yeye mwenyewe anapeleka sokoni yeye mwenyewe. Kwa hiyo sikujua alikuwa anaenda kuuzaje sokoni.
Okay, sasa. Wazuri sana.
Hapa hili ndio shamba la mzee Frank. Kalima sana karanga hapa.
Kapata sana karanga huyo.
Kalima sana karanga, mahindi.
Okay, sasa kavuna michikichi.
Kavuna mno, kaamua kuweka michikichi.
Na huku kuna mtu ambaye shathubutu kulima chikichi?
Michikichi mimi ndo na huyu nimemwona mtu wa kwanza kwa kanda ya huko.
Kwa kanda ya huku.
Lakini michikichi ambayo ya michikichi OG ile kabisa ile. Ipo na watu wanalima na watu wanavuna mafuta, machikichi yanatoka sana, anaenda sana nje kupitia michikichi.
Okay.
Viwanda huko vipo.
Viwanda vya kula nini? Vya kubangua hizi nani?
Vya kubangua chikichi.
Wewe uliona nini? Wanabangua au kuona?
Wanasaga kabisa, mafuta yanatoka.
Natoka. Kipo wapi hicho kiwanda?
Yanatoka mafuta. Kipo kule kijijini.
Kule karibu na ile sehemu ya tiles kule.
Hamna. Ni kiwanda sio kile kama kiwanda cha kule kile.
Hapa naweza kashuka hapo. Acha nishuke tu.
Hapo hapo shafika.
Tushafika bana. Naogopa hapo kuja nini na mzigo mzito.
Sawa.
Aha, hapo hata ukipaki hapo. Sio tunaongea bana. Eh bwana, kazi, habari ya kazi ndugu yangu. Asante sana, hongera bwana. Karibu Aje Farms, mashamba yanayotembea, na hii leo tunafika kwa ndugu yangu hapa Mr. Frank ambaye atazungumza kidogo muda si mrefu. Na lengo la kufika hapa shambani hapa ni Kibiti, wilaya ya Kibiti, hapa ni Jaribu mpakani, na alikuwa ni mdau wetu wa muda mrefu kupitia mitandao ya kijamii, ambapo pia aliweza kununua vitabu vya kuelimisha kuhusiana na kilimo cha chikichi. Yeye alithubutu na kuanzisha shamba la chikichi. Ndani ya kipindi hiki tutamuonesha zile juhudi zake na matokeo ambayo sasa hivi mpaka sasa hivi ameshakuwa nayo katika kujaribu na kufanya kuthubutu. Yeye amethubutu na kulima kilimo cha chikichi kwa ukubwa kabisa. Ndani ya shamba hili tutatembea kila kona, tutaangalia ameweza aje kuthubutu.
Lakini pia tutaweza kujadili changamoto anazokutana nazo katika kilimo hiki, na pia tutaweza kutazama ile fikra yake, matazamio yake, mategemeo yake anapokuwa analima kilimo hiki hapa Kibiti mkoani Pwani. Hapa Pwani. Sasa kwa hiyo kuna kilimo kilichozoeleka maeneo haya, kuna korosho, kuna tumeona mbaazi, tumeona pia ufuta, kuna mihogo, kuna miembe naona ya asili, mazao mbalimbali, lakini yeye amekuja na idea kwa sababu anafikiria kwamba lazima tuwe na ubunifu, tusifanye kama tulivyofanya mababu zetu walivyofanya. Yeye amekuja na idea tofauti ya kuangalia fursa ambayo inapatikana katika kilimo cha chikichi. Kumbuka kuwa Tanzania inahitaji almost tani laki, metric tani 400,000 mpaka 600,000 kwa mwaka, lakini tunakuwa hatuna uthubutu, hatuna uwezo wa kuzalisha kiwango hicho cha mafuta nchini Tanzania. Hatujitoshelezi. Mafuta pekee ambayo tunazalisha yanatoka kwenye chikichi kidogo, yanatoka kwenye karanga, yametoka kwenye ufuta, yametoka kwenye alizeti kule Singida, unaona. Lakini bado Tanzania inalia sana na uhaba mafuta. Ni takriban serikali inatumia takriban bilioni 400 kila mwaka kuagiza malighafi za mafuta, na wakati mwingine kuna wakati ambapo tunaona kabisa kwamba tunaenda kuelemewa, na ndio maana serikali imeorodhesha zao la chikichi kama zao la mojawapo la kimkakati la kibiashara, na ili pengine kupambana na uhaba mafuta. Na wewe pia jiulize, fanya research katika eneo lako, utaweza kukubaliana nami kuwa mafuta, bei ya mafuta haikuwahi kushuka kama ilivyo kwa sukari. Kila wakati bei ya mafuta inapanda. Sasa hem, tuangalie yeye Mr. Frank ameweza kufanyaje hapa na amethubutu namna gani, ili pengine nawe iwe kama somo. Lakini pia shamba hili tunaamini hapo mwishoni tutaweza kutaja anwani kamili na namba zake za simu, ili pengine kama unataka kuja kufika hapa kujifunza itakuwa ni kwako, itakuwa ni fursa kwako kufika hapa kujifunza. So na Mr. Frank, na umefika shambani kwako. Hongera sana bwana.
Nashukuru sana, karibu sana.
Asante sana.
Shukrani pia.
Okay. Okay, hii shamba lina ukubwa gani?
Hii shamba ina ukubwa wa eka 15.
Eka 15. Ah, ni shamba kubwa. Umethubutu kwa kweli. Wewe mkazi hapa hapa nani? Kibiti?
Hapana, mimi ni mkazi wa Dar es Salaam.
Mkazi wa Dar es Salaam, lakini anasema yeye amekuwa mjanja. Anasema kuna mtu mmoja aliniambia hivi, sasa hivi wajanja wanatoka mjini wanaenda vijijini, alafu wajinga wanatoka vijijini wanaenda mjini. Ndio, kuna mtu aliye kunipa msemo wa namna hiyo, na kweli nakubaliana nao kwamba pesa ipo vijijini. Kule mijini tunaenda kutumia, na fursa za biashara kule mijini utakuta asilimia kubwa wanategemea kijijini. Kutoka Zanzibar leo hii umeona, mkiangalia mpaka tumekuta mafuta yaliyotoka Indonesia yametokana na chikichi hii Indonesia. Ina maana wafika hatua mpaka Zanzibar wanaamua kuagiza mafuta toka Indonesia, ni kwamba hapo kuna ombwe, kuna nini? Kuna nafasi kubwa, yani kuna changamoto kubwa ya upatikanaji wa mafuta. Ndio maana wamefika hatua wanaagiza mafuta toka Indonesia. Kule Zanzibar tumekuta vitunguu vya kutoka India. Tumekuta kuku wa kutoka Uturuki. Tumekuta hivyo vitunguu saumu kutoka India. Tumekuta vitu vingi sana. Tumekuta sukari ya kutoka Brazil. Yaani hapo ninachokizungumza ni kitu ambacho ni cha jana. Hiyo hali ni ya jana kwa pale Zanzibar. Kuku matani kwa matani wanaingizwa wakiwa wamechinjwa na wamewekwa wamepaki kwenye mifuko, kwenye mabox, wanaletwa kwenye barafu mpaka Zanzibar ndio watu wapate kula. Tanzania tumelala jamani. Kwa hiyo hapa ndio, na pengine pale hapo tunagundua kwamba kuna changamoto katika uzalishaji. Tunazalisha lakini kiwango kidogo sana. Ekari 15 umeanza kuilima tangu lini?
Hii nimeanza mwaka jana.
Mwaka jana. Maandalizi. Ni kusema kwamba hii miche ina umri wa muda gani tangu imepandwa? Naona shamba kubwa kweli kweli.
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Oh, yani naona ni yani na uzuri wake ikifika miaka miwili na miaka miwili almost utaiona inaanza kuleta ukubwa. Na ni kwa sababu hivi nafikiria kuna mingine ilipata kuhamishwa hivi ikasuguliwa kidogo. Iliyosuguliwa kidogo, lakini unaiona kama baadaye, ndugu mtazamaji, tutakuweza kutembeza ndani ya shamba hili. Muda si punde tutaanza kutembea kila mche na kuangalia na kuweza kupata maelezo. Naona baadhi, nafikiri muda sahihi wa kuanza kutembea. Tuangalie ile ambayo imepandwa mwaka jana, lakini pia ina hali gani, unaona, na Tutaelezea eneo lenyewe, kwa hiyo tuanze kutembea. Tafadhali kama wewe ni mgeni katika channel yetu ya YouTube, hakikisha una subscribe hapa katika account ya YouTube. Mr. Frank atakuwa na mengi sana kushare nawe na tutamuuliza maswali mengi sana. Karibu sana. Kuwaelimisha. Yes, Mr. Frank, hapa ninavyoona ni kwamba hii kamba tena umeweka hii. Naiona hapa, pengine sijajua ndio unapanda nini?
Hii napanda karanga.
Karanga.
Yes.
Yeye unaona Mr. Frank hapa anachofanya pia ndani ya shamba hili, anafanya kilimo mseto. Unaona, anatuambia kuwa usisubiri chikichi iweze kuwa imekomaa ndani ya miaka mitatu, pengine miwili na nusu, mitatu ataanza kuvuna. Sasa tangu amepanda ina mwaka mmoja, lakini kwa kipindi hiki chote unaweza kutumia shamba lako kupata kuzalisha. Ndicho anachofanya Mr. Frank. Kwa hiyo hapa naona kamba imenyoshwa hii, ni kwamba yuko anapanda kwenye, yupo katika hatua ya upandaji ya karanga, na sasa hivi bado mvua pwani zinanyesha. Na mahindi pia ushapanda kama sikosei.
Na mahindi nishapanda.
Haya hapa mahindi. Naona haya ni mahindi tayari ambayo ushapandwa, na hapa endelea kupanda karanga. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kilimo mseto ni sehemu kubwa sana. Na pia mazao ambayo yanashauriwa mazuri, unaweza kuchanganya mazao yote ndani ya miaka 5 ya mwanzo, lakini ikishafika miaka zaidi ya miaka 5 mara nyingi haishauriwi kuchanganya mazao, haishauriwi. Kwa hiyo ni kwa sababu ya kwanza kwamba ikishafika miaka 5 hii itakuwa imefika hatua ambao itakuwa imetembea umbali mrefu kutoka kwenye shina. Mfano si shina kama hili, itakuwa imetembea takriban mita hata mita 4 kama itokana na hali, lakini ikiwa mikubwa kabisa inafika, maana miaka 5 ishaanza kuweka matunda, ishaanza kuvuna zamani.
Yeah.
Kwa hiyo itatembea umbali mkubwa sana kati ya mche mmoja huu na mche mwingine ule pale ule, ina maana itafika hatua itakutana.
Takutana
Kwa hiyo mizizi ile itatembea mpaka itakutana mahali fulani. Kwa hiyo haifai tena kuweka mazao kwa sababu ni kama vile utakuwa unanyang'anya chakula.
chakula, yes.
Ehe, na hata ukiweka mazao kipindi hiko, unaweza kuweka mazao ambayo unaweza kuona kwamba ni ya muda mfupi na yale ambayo yanaongeza rutuba ya udongo, hasa kama unavyosema hapo karanga, njugu mawe,
Karanga, njugu mawe na maharage.
yaweza kuwa maharage, ya kunde, hiyo mimea jamii ya kunde wanasema. Ya. Sasa tunaona mmea huu umepanda. Hem, tueleze kidogo hapa, naona kidogo.
Huu umehamishwa huu, ndio maana unaona una hali ya namna hii.
Ndugu mtazamaji, kama unauona huu ni mmea ambao ulikuwa mwanzoni kabla hajawasiliana nasi. Mwanzoni alipopanda shamba hili, yeye alipanda, alipata wazo nafikiri akashawishika mahali fulani, akachukua miche akapanda bila kuwa na mawasiliano na mwongozo. Lakini baada ya kupata mwongozo, alikuwa yeye mwanzoni alikuwa amepanda mita ngapi kwa ngapi? Mita ngapi kwa ngapi?
Mwanzoni ilipandwa mita 5, mita 6, waliokuwa wanapanda wakuwa makini ya kwa hiyo ikaonekana baada ya kuwasiliana na wataalamu ikawa wamenielekeza kipimo, basi nikaona kwamba nipande kwa kufuata kipimo.
Aha. Okay. Uipande kwa kundi tofauti. Sasa ina maana sasa hii mwanzoni, kwa maelezo ya Mr. Frank ambaye ndio sasa ndio mkulima, ndio mwenyeji wetu hapa katika kipindi hiki, yeye mwanzoni alipanda mita 5 kwa mita 6. Baada ya kuwasiliana nasi na tukamtumia mwongozo ambao ulikuwa unaelezea vipimo sahihi vya kupanda kwa at least mita 8 kwa mita 7, mita 8, at least ukipanda kwenye kari ukizidisha sana isizidi miche 57. Inaweza ikapungua kidogo lakini isizidi miche 57, 58 inavumilika, 59 inavumilika, lakini yeye na maana kwenye kari alikuwa amerundika kwa ufupi, kwa maneno mafupi alikuwa amerundika. Baada ya kufanya mawasiliano basi ndio aliamua kuhamisha baadhi ya miche, kuitoa katika ule hali ya mbanano na kuipeleka kuchimba mashimo mengine na kuipanda upya. Ndio maana sasa unaona mche huu ukiutizama kwa karibu, ndugu mtazamaji, utakubaliana nami kwamba baadhi ya majani yamenyauka. Baadhi ya majani unaona kama yananyauka, lakini yamenyauka kwa muda mfupi. Kikubwa kinachoangaliwa sana ni huyu mtoto wa ile hapa, mtoto wa nasema mtoto ule jicho lenyewe la mti wenyewe. Unauona huko vizuri, ina maana unachipua na unaanza kupata kijani, kwa maana kwamba mti tayari umeshaanza kuweka mizizi, unakuwa vizuri. Lakini huu ni baada ya kuhamishwa. Tuangalie ule ambao au kuhamishwa, na wenyewe ulikuwepo, nafikiri ule pale mbele ule ulihamishwa.
Yule alihamishwa
Tunataka tuangalie ambao haukuhamishwa. Tuangalie. Tuangalie ambao haukuhamishwa shambani.
Ambaye huu umehamishwa, umeanza kushika. Yeye ndio mwanzoni alianza kuihamisha, alihamisha mwanzoni. Sorry. Ambayo kuhamisha ni upi? Wow. Sasa ndugu mtazamaji, utaona tofauti ya ule ambao ulihamishwa kule juu ambapo tumetoka na huu ambao haujahamishwa, ambao yani aliupanda pale pale, na katika kurekebisha shamba kutoa iliyokuwa imerundikana, mingine akahamisha ili ipate nafasi na akauacha huu uliachwa katika ile mistari ile, huu uliachwa, na unaona kwamba unaona afya yake kwamba uko tofauti, umeshashika vizuri. Una imani kabisa mwaka kesho kama majira msimu kama huu, yani kipindi kama hiki, mmea huu utakuwa umeanza kutoa maua. Na tunashauri kwamba maua ya mwanzoni yale ya mwanzo, kabla ya miezi mitatu, yale maua kuyafanya nini? Kuyapunguza ili kuipa nafasi kwanza isogewe, si ndio? Ipate kwenda labda mwaka ule ni itakuwa miaka miwili, mwaka kesho itaanza kutoa maua. Huu hapa itaanza kutoa maua, lakini itakuwa vyema kupunguza yale maua ya mwanzoni kama miembe tunavyofanya, ili kuipa nafasi kwanza ya kukua. Ya, hii ni miche ya kisasa ya chikichi aina ya Tenera. Kwa mtazamaji ambaye hajui, hii ni miche aina ya Tenera ambayo ni ya kisasa, ukomaa ndani ya miaka miwili na nusu, miaka mitatu. Kwa hiyo miaka miwili mara nyingine kwa ardhi hii ilivyokuwa nzuri, itaanza kutoa nini? Itaanza kutoa maua, na maana kwanza kubeba watoto. Lakini kwa ushauri ni kwamba utapunguza yale maua ili angalau isogee miaka miwili na nusu, iwe imekuwa kwa kimo na imekuwa mti wa kujitosheleza. Yeah. Kwa hiyo hapa ni ndio tunachokijifunza kwake kwamba pengine ni vizuri kabla hujaandaa shamba kuanzia kwenye layout, ni vizuri kuanzia maandalizi ya shamba, ni vizuri kupata ushauri. Na tena yeye ni bahati mzuri kwamba aliweza kugundua hiyo kabla miti haijawa mikubwa sana. Hiyo ndio bahati pekee.
Yeah.
Ingekuwa ishaanza kuwa mikubwa, ishaanza kuweka matunda, ingekuwa ngumu kuhamisha. Unaona? Kwa sababu unavyoipa nafasi kubwa ya mwishoni huu mti ukikua hapa, ukikua kabisa ukifika miaka 5 6, utatembea, mizizi yake itatembea takriban mita 4. Unaona? Mita 4. Sasa ina maana ukiwa umebananisha mita 5, umeona, na ule katembea mita, mizizi itafanya nini? Itaingiliana.
Taingiliana.
Utaona mavuno na kwa kidogo, miti inakuwa hafifu. Kumbe sababu ile ule wa kule uliopanda jirani yake yote imetembea sasa, imekutanisha nini? Mizizi itatembea mita 4 na kule mita 4. Kwa hiyo itakutana ile, itakutana kwa sababu inahitaji mita 8 katikati. Sasa wewe umeweka mita 5. Ina maana mizizi inaanza kunyang'anya chakula na hivyo utegemee mavuno yatakuwa kidogo. Lakini sasa alichokifanya baada ya kugundua, alikuwa hajachelewa, ili nusu shari, akachukua hatua za haraka, akaweza kufanya uhamisho, akahamisha hii miche kabla haijawa na umri mkubwa. Ya, baada ya kupata ule mwongozo. Mr. Frank, kingine hapa ulipandia kwa kutumia nini? Mbolea?
Nimetumia mbolea na mbolea nyingine bado ile pale inaonekana.
Okay, sasa labda tukaone hiyo mbolea. Na baada anaendelea upandaji, unaona yeye upandaji wake ni wa kisasa kwa sababu anapanda kwa mistari. Unaona hapa unapanda kwa kutumia mikono au na mashine ya kupandia nafaka?
Anatumia nani mikono, lakini kwa vipimo.
Mikono, kwa vipimo.
Yeah.
Unaona kama hivyo tayari ile eneo lote sasa ameweka kamba na yuko anapanda. Shamba lake kwa kweli ni nadhifu na linafaa kuwa shamba la mfano ukanda huu wa pwani. Naona tunaenda, naona mstari kuanzia hapa chini. Sorry ni kuonesha vizuri kwa hapa kuanzia huku chini ukiona kwa huku unaona miti hiyo inaonekana kwenye line mpaka kule juu, na miti mingine na maana hapa somewhere kulitakiwa kuna mti, unaona.
Hapa kuna mtu ni kwa sababu ya nategemea kuangusha.
Umeamua kuacha. Sawa sawa, umeamua kuacha pale kwa ya mwembe huo.
Ya, tuache kwa ajili ya mwembe.
Na hiyo ni embe dodo, si?
Hii ni embe dodo, lakini nategemea kuiondoa ili
Uliondoa ili kutoa nafasi kubwa zaidi hapa. Kwa hiyo unaona na yenyewe pia imepangwa kwa ufupi. Shamba limepangiliwa katika vipimo ambavyo ni vizuri na pamenyoka, yani shamba limenyoka kiasi kwamba hata anavyoamua kuweka mazao mengine kwake inakuwa nyepesi, inakuwa si kazi ngumu, kwa hiyo inakuwa nyepesi kwa sababu limepangiliwa vizuri. Sasa tuoneshe pale mali mbolea alitumia.
Ndio mbolea aliyotumia hapa. Kuna mwembe ambao anategemea kuukata kwa sababu mimea hii ya chikichi ingetaka uoto mzuri. Kwa hiyo anaikata hii, hataiondosha. Hiyo ni mwembe mkubwa sana, mwembe dodo. Mwembe dodo. Huo ukanda wa chini naona ni kama bonde vile.
Kama bwana kidogo bado kuna vijana huko huko na wanaendelea pia kuhamisha michikichi.
Ina maana unafika bondeni.
Wamefika mpaka kule, nitakuzungusha yeah.
Tutafika shamba. Kwa hiyo tunatembea, tutafika kule mpaka mwisho wa shamba kabisa, ekari 15 si masiara, ni parefu, ni pakubwa. Kwa hiyo tutembee tukijifunza kitu kimoja kimoja shambani kwake, na tutakukaribisha kwa baadaye na kuonesha anwani kwa nyinyi ambao mko ukanda wa Pwani, Dar es Salaam, Morogoro, Tanga, ambao mnataka kuthubutu kufanya kilimo. Hiyo hapa nataka kutuambia kitu.
Unaona huo nimeuhamisha huo.
Okay.
Umeona umeshashika vizuri. Sio muda mrefu nimeuhamisha.
Uliuhamisha, una muda gani umehamishwa?
Kama wiki tatu.
Wiki 3, lakini unaona umeshika vizuri kwa kweli. Na hapa kuna rutuba kweli. Shamba hili lina rutuba.
Na
Bei za mashamba, kwa watu wengi watashawishika hapa baada ya kukuona, watashawishika kutaka uwe mwenyeji wao. Unaona bana. Unajua hii dunia ni kuoneshana njia. Umeona? Na watu wengi mimi nimegundua waliofanikiwa ni wale wanaoonyesha njia wenzao. Wale ambao watu wengi mfano anaweza kajua, tunaona tulikuwa tumeandika kitabu, tumelima chikichi, yani hata kitabu tusingeandika, tungekificha ili watu wasijue. Lakini kwa sababu tunaona kwamba yale ni maarifa, inabidi yawekwe wazi. Endapo Tanzania ikafika hatua inazalisha chikichi nyingi, hata wawekezaji wa viwanda watakuja wengi. Lakini ukiwa peke yako ukajificha, ukazalisha, huenda mtu wa kuwekeza kiwanda anakuja kuwekeza pale ambapo kuna watu wengi. Kwa hiyo maarifa, yeye Mr. Frank ni mtu miongoni mwa watu ambao hawafichi maarifa. Kwa hiyo ina maana sasa anakwenda kutuonesha pia mambo mengine ambayo amefanya shambani kwa mafanikio. Kumbuka hapa anatupa somo. Somo analotupa hapa Mr. Frank, naona kumetengenezwa tofauti na kule kwingine, naona kuna magugu, lakini hapa naona juhudi za dhati kabisa za kutengeneza shamba kwa kupalilia. Ehe, kwa hiyo hapa ni somo kuwa shamba lazima liwe safi. Shamba liwe safi kwa sababu hili ni commercial. Hili shamba ni la biashara. Kuna mtu mwingine anapanda michikichi kama kuhifadhi mazingira, lakini kwake yeye hapa ametumia shamba hili shamba la biashara. Kwa hiyo unaona hapa kwa karibu, ndugu mtazamaji, nikikuonesha hapa, unaona haya yote yalikuwa magugu, mmea ulikuwa umezunguka magugu, sasa hivi yameshatolewa, yameshapaliliwa kote mpaka chini kule. Unaona? Na hiyo michikichi kama unavyoona kuanzia hapa unaweza kwenda unaiona kwenye mstari mpaka kule chini. Nikijaribu kuvutia hapa, michikichi hiyo yote inaenda mpaka kule chini. Aha. Unaona? Alafu tuenda mpaka mstari mwingine ule, na anaenda kutuonesha mbolea aliyotumia na alipanda kwa utaratibu gani. Hii hapa naona michikichi. Na huu hapa nao umehamishwa, labda na wenyewe ulihamishwa, sio? Naona. Okay.
nimeshaanza
Umeshaanza. Ulihamishwa, ulikuwa umepandwa kwa karibu karibu, lakini ukahamishwa na kuwekwa sehemu nyingine. Na kama unavyoona kitu cha muhimu sana tunachokiangalia kwamba mmea umepona ni hichi hapa. Tunaangalia sana mdomo. Tunaangalia sana mdomo huo. Ndio kitu ambacho kinaangaliwa kwa mdomo wa mchikichi huu, ndio kila kitu kwa mmea, kwa sababu ina maana tayari imeshaanza kwa ishara kwamba inaita majani mapya, ina maana imeanza kuweka nini? Mizizi. Ehe. Kwa shamba hili sina shaka. Kama ningekuwa natoa max, ina maana mimi almost ningetoa max 98. Tunaacha zile ndogo ndogo labda za mpangilio na vitu vidogo vidogo ambavyo vinakuwepo, lakini kwa shamba ni asilimia 98, almost 100. Na hii michikichi ikifika mwaka kesho itapata max 100, na ndio maana tunafikiria kwamba shamba hili kwa ukanda huu ingekuwa shamba darasa. Unaona, huu ulipata mtikisiko mkubwa sana kwenye kuhamisha, lakini baadaye naona umeshika. Hongera sana kwa sababu naona na uzuri alihamisha wakati wa mvua. Kwa hiyo
hii labda mtaalamu kwamba hii tulihamisha wakati wa mvua zinaanza kunyesha, lakini baadaye mvua ikakata.
ikakata.
Ni tofauti na zile ambazo tumehamisha mvua inaendelea na wala hazikupata mtikisiko kama hizi.
Okay. Aha, kwa hii ndio ilipata mtikisiko mwanzoni tu wakati wamehamisha, mvua zimeanza kunyesha, wakahamisha, lakini mvua ikafanya nini? Ikakata. Ndio maana huu kidogo ulipata mtikisiko. Lakini asilimia kubwa ya michikichi iliyopo hapa, hata huu wenyewe unauona, ina maana unatoa majani. Hii ni ishara kwamba chini mizizi imeanza kuweka. Na mwisho wa mvua hizi Mtu akipita hapa tena atausahau. Tunaenda kuangalia mbolea. Tunaenda kuangalia mbolea. Hii hapo mbolea. Labda tupate maelezo kidogo kusema.
Hii ndio mbolea, hii ni mbolea ya kuku ambayo huwa natumia kwa ajili ya kupandia ya
Mbolea kuku. Okay. Aha, kwa hiyo wewe unatumia mbolea kuku.
natumia mbolea.
Ah, unaipata wapi? Kwa Dar es Salaam au ukanda huu unaona wafugaji wapo?
Maana ukanda huu unapata wafugaji wapo
Okay, maana kanda ya ziwa tumezoea sana kutumpata mbolea ya ng'ombe. Sasa huku umenishangaza sana kuona kwamba unapata mbolea ya kuku, kwa sababu mbolea ya kuku ni bora zaidi ikilinganishwa na mbolea ya ng'ombe. Umeona, mbolea ya kuku ni bora zaidi. Mbolea ya kuku, mbolea ya sungura ni bora zaidi ikilinganishwa na mbolea ya ng'ombe. Sasa Mr. Frank yeye ametumia mbolea ya kuku kama tunavyoona katika viroba hivi hapa mbele yetu. Na maana zoezi la kupanda limemalizika, la kuhamisha limemalizika au linaendelea?
linaendelea.
Linaendelea, bado unahamisha.
Na bado nahamisha na vijana kwa kazini ambao
Ah, kule ndo tunaelekea kule, tuangalie hawa vijana wanafanyaje kazi. Ukiona kwa mbali, ndugu mtazamaji, utaona vijana kule hapo kule chini mwa shamba kabisa. Ni shamba kubwa ambao hata wakati mwingine mtu kama yuko chini kabisa ukimuita na hata kusikia, kwa sababu ni shamba kubwa sana. Ni shamba la biashara. Ni shamba la biashara. Inafaa kabisa kwa shamba la mfano. Ukanda huu nadhani watu wataweza kuona, watu wengi watakuja kusoma. Itakuwa ni shamba darasa kwa jinsi ambavyo nalitazama. Kwa hiyo shamba hili ukija ndani ya mwaka mmoja, yani mwaka kesho, ina maana miti kwanza itapokuwa fikiria mti huu hapa, si ndio? Ufikirie mti huu kwa sasa hivi ndio unavyoonekana hivi.
na huu umehamishwa.
Umehamishwa dawa?
Umehamishwa. Ambao hujahamishwa ule pale.
Ama kweli? Really?
Yes.
Mpaka nashangaa. Huu umehamishwa eh?
Yes.
Na ule pale nao umehamishwa.
Ule pale hujahamishwa. Ule hujahamishwa.
Ule haujahamishwa. Sasa miti hii kama ule pale ule haukuhamishwa, unaona ulivyokuwa umeshakuwa ni mweusi. Sasa ukija mwaka kesho muda kama huu mwezi wa 4, ina maana shamba hili litakuwa la tofauti sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba watu watafika shamba hili kujifunza kwa kila hatua, kwa sababu shamba hili lina kanuni fulani za utunzaji. Kuna mambo ya palizi naona unafanya, kuna kupogolea, kutoa matawi, kuna masuala mazima ya kudhibiti labda magonjwa, lakini chikichi ulishawahi kupata magonjwa yote tangu umelima kilimo hiki?
Sawa. Hapana.
Umewahi yani kusema kwamba nimekutana na ugonjwa, yani nimeamka asubuhi nimekuta miti nilivyoiacha jana sivyo ilivyo leo? Uliwahi kutana na hali hiyo?
Hapana, isipokuwa tu nilikuja kupata hapo katikati changamoto kidogo. Kuna hawa wadudu wanakula hii kiini.
Wadudu wanaokula kiini, sawa sawa. Na sana wenyewe wanakuja jua likiwa kali sana.
Lakini jua likiwa kali, yes.
Mapanzi, kama mapanzi na vile viwa vije vinavyoenda kwenda najikunja.
Kuna nyingine kama vile kama ya ndio vile kula vinaingia pale ndio vinakula ile kiini.
Vinakula kiini.
Kwa hiyo ile unakuta imeoza, kwa hiyo unakuta kwamba ina katikati.
Kiini inaliwa katikati.
Kwa hiyo inakuwa kama vile imekauka
Okay. Kwa hiyo umekutana na changamoto ya wadudu kula kiini cha mmea na umefanya nini?
na nilijaribu kupulizia dawa sumu
Dawa ya sumu. Aina gani hiyo?
ile. Kulikuwa na dawa moja inaitwa ene mpaka ni
Mpaka tukipiga taka kule mbele, ndugu mtazamaji, tunapotembea kama tukipata kopo, niona kopo fulani pale la dawa, tutakuonesha dawa aliyotumia.
ya kuna kopo pale ya dawa
Hebu endelea kutazama kipindi hiki mpaka mwisho, kwa sababu pia tutatembea mpaka eneo ambapo alipuliza dawa na ile kopo la dawa aliyotumia, na unadhani kwamba umeweza kuwadhibiti hawa wadudu ambao walikuwa wanakula kiini kwa ile dawa.
ya nimewadhibiti sasa hivi wapo kwa ile dawa.
Tutaipitia kwa sababu nimeona kopo mahali fulani na ningekuuliza kopo hili la nini. Kwa hiyo tutamuonesha mtazamaji wetu kopo hilo na kumuelimisha namna ya kuitumia dawa hiyo kwa ajili ya kudhibiti wadudu. Hiyo ni changamoto moja umekutana nayo. Kwa hiyo utunzaji wa shamba, unaona kuna palizi, kuna kupogolea majani, kudhibiti wadudu, magonjwa yale ya fungus yapo kama tunaopata kwenye nyanya?
Hapana.
Hapana, kwa huko hakukutana naye Mr. Frank mpaka leo, mwaka mzima huu hajawahi kukutana. Na maana kama ni mwaka mzima amepita kipindi chote cha majira. Kipindi cha kiangazi amepitia, si ndio?
Yes.
Amepitia pia kipindi cha mvua. Kwa hiyo ndani ya mwaka mzima kama ugonjwa ungekuwa unaonekana kwenye michikichi, ingekuwa ameshaanza kuona tofauti. Lakini hakuona hiyo tofauti, isipokuwa ameona wadudu wale ambao hawezi kuwadhibiti, na dawa tutakuonesha Hapo muda si mrefu. Na kama wewe ni mgeni katika channel yetu ya YouTube, hakikisha una subscribe na waweza pia kushare video hii kwa watu wengine waweze kujifunza, kwa sababu cha kwanza kama unataka kuthubutu, cha kwanza upate maarifa sahihi kutoka kwa watu sahihi. Pia tutakukaribisha kama nilivyosema katika shamba hili uweze kuja kujifunza kutoka kwa Mr. Frank shambani kwake. Nafikiri kutakuwa na charges kidogo, lakini kwa maana yeye hawezi kutoka kule Dar es Salaam akaja huko akaja tu, lazima kutakuwa na charges kidogo. Naamini ukifika hapo utapata hata vijana, kwa sababu kuna vijana ambao tayari washavijua hivi vitu na wanafanya kazi hapa shambani na wataweza kukaa nawe kutwa nzima hapa. Mimi naamini mwisho siku utakuwa unaandaa hata lunch ya kuwapokea wageni hapa, wanafika hapa wanapata kujifunza kutwa nzima, kwa sababu hii ni shamba la biashara. Ni shamba, ni mradi mkubwa. Hem, tuangazie mbolea. Na umetoa Mkuranga au Dar es Salaam?
Hapana, hii nimetoa wilaya Mkuranga.
Mkuranga, eh? Kwa mbolea ilikuwa inafaa tena kuifunikia zaidi. Naona kama inataka vile, kwa sababu iko kwenye viroba ni salama, lakini kwa hii ambayo na uzuri wanaitumia sasa hivi.
Hii tunaitumia sasa hivi.
Ah, sasa inatumika sasa hivi. Okay.
Tunaitumia
Aha. Kiroba ulipata kwa shilingi ngapi?
hii kiroba shilingi 5,000 mpaka kufika hapa ilifika kiroba takriban 10,000.
Ah, ilifika. Ah, okay, sawa sawa.
Kusafirisha na
Pamoja na usafiri mpaka hapa shambani, Mr. Frank anatuambia kuwa kiroba hiki kilifika hapa kwa gharama shilingi 10,000. Yaani kununua shilingi 5,000, gharama zile za usafirishaji kwa gari.
kia na nini.
Ehe, kwa hiyo imefika huku kwa shilingi 10,000. Lakini hakika ukitumia mbolea hii utapata matokeo mazuri. Naona miti, ndio maana sababu unayoona mbolea ni nyingi hapa kwa kweli. Kwa sababu kazi ya upandaji inaendelea. Hii yote ni mbolea hii. Unaona, hii yote mbolea, mbolea ya kuku hii. Unaona, kweli ukitaka kufanya kitu kiwa serious kinakulipa. Umeona? Ukifanya kimasiala hakitokulipa. Kwa hiyo yeye amekuwa serious. Unaona mti hapa.
Maana hiyo sasa hii ndo ambayo haijaguswa.
Hii haikuhamishwa.
Haikuhamishwa.
Ehe, unaona mchikichi kwa kweli kuanzia chini, ndugu mtazamaji, unaona kuanzia chini, ninaona kuanzia chini ukiangalia majani yake yamekuwa kijani ile iliyokolea, kijani kama kuelekea nyeusi, blue kama kuelekea blue. Ni kwa sababu hii inakwambia afya ya mmea. Kawaida mmea unazungumza kupitia majani yake, kama binadamu anavyozungumza kupitia ngozi. Kwa binadamu magonjwa mengi ya ngozi, magonjwa mengi ya ndani ya mwili utayaona kwenye ngozi. Mfano nisemee mtu mwenye shida ya ini, unaona ngozi yake itakuwa na manjano. Alafu mtu mwenye shida fulani ya moyo utaona ngozi yake inabadilika. Mtu mwenye shida ya protein ngozi yake inaumuka. Mwenye shida ya moyo ngozi yake inakuwa kama papai. Unaona, unabinya linabinyika. Ngozi inakwambia mambo mengi sana kwa upande wa binadamu. Lakini kwa mmea majani yanakueleza vitu vingi sana kuhusu mmea. Yaani kiasi kwamba ukifika shambani unaangalia kwanza majani. Majani ndio yanakueleza kama mmea huu unapata chakula chake vizuri, unapata virutubisho vyote, potassium, nitrogen, phosphorus, madini yote. Unaona kwamba yapo kwa ukamilifu, zinc, madini mbalimbali ambayo unatakiwa. Na hii pengine kwa sababu ardhi yenyewe, ardhi ya shamba lake, nikikuonesha kwa karibu, acha nishike hii ardhi. Sifa ya udongo ambayo, sifa ya udongo huu ukitizama sifa ya udongo yafaa kuwa ni kwa manufaa ya mtazamaji. Hii ni kichanga iliyochanganyika na tifutifu. Naona? Alafu uzuri wa eneo hili, uzuri kabisa ni kitu ambacho kama vile shamba lilijitafuta, au yeye alitafuta kwa maarifa au ni Mungu alimuongoza, ni kwamba shamba lenyewe unapoona alipo bondeni, yani alituami maji. Kwa hiyo hahangaiki, mimea mingi inakufa kwa sababu maji ya kutuama, na maji yakituama inaleta magonjwa. Shamba hili lipo kwenye, unavyoliona lipo kwenye mwinuko hii. Kule juu kuna mwinuko na hapa juu kuna mwinuko, katikati ndio kule kuna bonde kabisa kule. Ina maana shamba hili lipo kwenye mwinuko, kwa hiyo ana changamoto ya kusema maji yatatuama atamzidia. Uliwahi kumwagilia kipindi chote iko tangu umepanda mwaka mzima huu?
Hapana, sijawahi kumwagilia, japo kisima kipo lakini sijawahi kumwagilia.
Hapana. Yeye ana kisima hapa, lakini naona kisima kile tutakifikia kisima, tutaenda kwenye kisima. Unaona hiyo ni swala lingine kwamba mimea hii haihitaji maji kumwagilia kama watu wanavyofikiria kwamba lazima nifunge drip au nini, hiyo kilimo cha papai labda. Lakini kwa mimea hii yeye mpaka sasa hivi mvua zinamkuta za mwaka huu bado hakuwahi kumwagilia shamba hili. Wow. Kuwahi kumwagilia na mimea iko safi, na tunapoelekea kwa kweli watu wengi watakuja. Watu wengi wanakwendaga kwenye mafanikio.
Mwanzoni ikiwa na wazo wanaona wengi wanaweza sikuelewe, lakini mwishoni pakiwa tayari kitu kinafanyika, naamini watu wengi kwa namna hii, ili shamba kwa jinsi lilivyo, naamini utapata wageni. Nikitokea hapa Mr. Frank, nikitokea hapa nikienda hivi ni vile, kwa sababu siwezi kuidani vizuri, haiwezi ku, hiyo ni miti yote imepangana mstari mmoja mpaka kule mwisho, lakini upande wa pili ni miti hii hapo imepangana kwa vipimo sahihi mpaka kule mwisho. Unaona? Sasa shamba hili kwa ufupi, ina maana nikitokea upande huu naona barabara, lakini nikitokea upande huu, nikitokea chini naona pia barabara. Yaani naiona barabara katikati, mimea ikiwa huku kwenye mstari na huku ikiwa kwenye mstari. Unaona? Kwa hiyo ina maana inampa wepesi yeye kufanya kilimo chake cha katikati hapa, kwa sababu ni shamba ndio mwenyeji wetu. Okay. Tunaendelea kutembea shamba la Mr. Frank hapa Pwani, Kibiti. Okay. Hii yote hii ilihamishwa lakini imeanza kuchipua. Hamna changamoto ya hapa. Mnyama pekee anayeshambulia matunda haya wa mnyama ambaye ana usumbufu sumbufu kidogo ni pwani. Nini, sorry. Ni nyani. Hamna nyani Ngedere.
Hamna nyani.
Ah, hongereni. Kama ngedere ndo mnyama pekee msumbufu.
Mwanzo palikuwa ni poli kuwepo, lakini baada ya kwa watu wameweza
Kulima, wameanzisha mashamba, wametoweka.
kulima mashamba, basi
Kwa hiyo ina maana sasa kwa kuwepo nani? Kwa kuwepo watu, nasema zamani palikuwa na au matumbili, lakini kwa kuwa tayari watu wameanza kulima maeneo haya, ndio maana hao nyani wameweza kutoweka. Na sasa hivi wako salama. Kwa hiyo ina maana na uhakika wa kuvuna kwa sababu nyani. Lakini hata nyani asingetuzidi akili, kwa sababu tungetafuta njia za kumdhibiti. Kuna mbwa kwa wale ambao wanalima sehemu ambazo kuna nyani au matumbili, lakini pia kuna namna ya kuwadhibiti pia kwa miradi ambayo unaweza kuweka kama mizinga ya nyuki labda pembezoni unapoingilia nyani, na imekuwa ikifanya vizuri kwa maeneo, baadhi ya maeneo. Mizinga ya nyuki inavuna asali, lakini wakati huo na wadhibiti nyani. Umeona, njia pekee ni hiyo, kwa sababu pia wakati mwingine ukiwaua kuna mamlaka unaona, utafute vibali vya kuwaua wale nyani. Sawa. Aha. Naona miti yote ilivyopendeza kama huu hapa nao katika hali mzuri kwa kweli. Unaiona ni chikichi na umehamishwa, mingi imeenda kupona.
na huu umehamishwa hauna muda mrefu.
Mingi imeenda kupona na mingi inaonesha ishara mzuri. Yote mimi takriban michikichi yote naiona katika hali mzuri sana, kwa sababu mimi ulivyokuwa unaniambia kwenye simu nilikuwa napata picha tofauti na hivi ninavyoona. Yaani kwa nahisi kama imekufa, mnaona? Kwa hiyo ni kwa sasa iko sawa. Ya, kwa hiyo maamuzi yalikuwa sahihi ya kuhamisha. Ingawa ilikuwa ni maamuzi magumu kwa sababu umeshapanda magumu.
Of course yalikuwa ni magumu. Yalikuwa magumu.
Ushapanda mche, unaona kitu ambacho umekutana nacho Mr. Frank. Ushapanda mche, si ndio? Umeshakaa ilikuwa imekaa muda gani pale kwenye udongo
Ile ilikuwa na tangu nimepanda mpaka kuhamisha, tuseme sasa hivi nahamisha, ndio ilikuwa imekamilisha mwaka mzima.
mpaka kuihamisha? Kwa hiyo amehamisha ikiwa na mwaka mzima. Sasa fikiria mmea umeshaanza kuona umenawili, umekuwa mweusi, umependeza, alafu unauhamisha. Kwa hiyo ilikuwa ni maamuzi magumu, lakini yalikuwa ni maamuzi sahihi, kwa sababu ili shamba liweze kudumu miaka 50 ama 100. Kwa sababu chikichi kawaida maeneo mengine wana yani kwa kiwango cha chini kabisa miaka 30. Unaona? Miaka 30. Sasa fikiria unaanzisha mradi alafu unakulipa ndani ya miaka 30 bila kupumzika. Lakini pia walio wengi wanaenda kuikata au kung'oa miaka 50 kitaalam. Lakini wengine wanaiacha miaka 100, miaka 150. Ni kuhakikishia kwamba hata wajukuu yani watashukuru, wanasema babu alikuwa na nini? Alikuwa na maarifa sahihi, kwa sababu umeweka urithi, wanasema generational wealth. Na maana kwako wewe unavuna, unaridhika, lakini pia kizazi na kizazi cha kizazi chako kitaweza kunufaika na mradi huu.
Yes.
Na hii ndio miradi ambayo tunashauri wakulima mara nyingi kwamba Wasiwaze kufanya miradi ambayo inakulazimu kila mwaka uende shambani. Unaona? Sasa miradi ya namna hiyo inakupa wakulima, mimi wanachekesha sana watu, naambia miradi ya namna hiyo inakukondesha.
Yes.
Unaona? Maana kila mwaka, si ndio, kama mahindi inabidi niweke jembe begani, nikalime, nipande, nipalilie, nipulize dawa, alafu nivune, si ndio? Alafu msimu ujao tena niweke jembe mgongoni, niende kulima, kupanda, kupalilia. Sasa hiyo inakuwa inachosha, lakini mradi kama huu ina maana ukishapanda mara moja inakupa nafasi. Mr. Frank, mimi naamini unaweza kusema sasa hivi nataka kwenda kupumzika Zanzibar au Dubai au Arusha au wapi, kwa sababu mradi wako utakuwepo.
Utakuwepo.
Na uzuri wa miradi hii tofauti na ile miradi ambayo unatakiwa kila siku uwepo. Hii ukishapanda chikichi kama hii, chikichi kama hii ni rahisi sana kuimonita. Unaweza kwenda kila baada ya miezi mitatu ukarudi, lakini inapofika kwenye hatua ya mavuno itabakia tu usimamizi wa mapato pekee, ukiwa na manager mzuri shambani ambaye anaweza kuhakikisha kwamba mikungu inavunwa na hamna upotevu wa mavuno, huna shaka, yani una uhakika kwamba ni mradi ambao unakulipa bila kusimama.
Bila kusimama.
Unaona, sasa mahindi utauza sawa, utapata pesa, lakini sasa ukishapata pesa, pesa utaitumia inakwisha, alafu unaenda tena kuanza tena mzunguko upya. Unaona?
Umeona hizi zimezoa zimeshakuwa green. Hizi zimehamishwa hizi.
Shakuwa green. Hizi zimehamishwa.
Hizi zimehamishwa.
Okay.
Lakini tumehamisha hii ilikuwa Januari.
Januari imehamishwa. Kwa hiyo imehamishwa, ili ihamishwa mapema ndani ya shamba hili.
Hii ya pema
Ndugu mtazamaji, acha tukupishe kwenye mchikichi moja moja kwa haraka. Unauona huo wa kwanza huo. Nataka nikupitishe kwa haraka haraka. Mmoja unauona huo, kijani kabisa. Japo unaona palizi imeanza. Lakini pia nataka nimshauri Mr. Frank, kama ataona palizi ya mikono kwa shamba kubwa kama hili inampa shida, ufikirie kutumia pump ya dawa.
dawa, yes.
Yaani kwa shamba, sababu shamba ni kubwa hii, ni commercial.
Yeah, nikomesha
Ukisema ukiweka watu utakuta wanaenda, lakini spidi wanazidiwa na shamba. Kwa hiyo ushauri pekee kwa hapa, unaweza kwa sababu uzuri haina tabu. Mtu anaweza kutengeneza kisahani cha mita, kwa sasa hivi anaweza kutengeneza kisahani cha mita 2 kuzunguka mti. Pap hapa anatengeneza kisahani tu ili ile anayepuliza dawa isije tokea kwamba akachoma akaunguza nini majani.
majani, yes.
Alafu ile sehemu ya katikati ile akapuliza dawa ya kuua magugu.
Ya, hilo ndio zoezi tulionalo sasa hivi.
Ehe.
Utaliona zoezi linaloendelea kuhamisha michikichi.
Okay.
Baada ya hapo zoezi tulionalo ni
Ina sasa kutoa nani, kutoa kutengeneza visahani.
kutengeneza visahani na kupiga dawa.
Alafu kupuliza dawa. Kwa hiyo ni ratiba iliyopo sasa hivi, kwa sababu majira ni ya mvua, ina maana kitu kipaumbele hapa shambani, kipaumbele cha shambani kwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba inahamishwa ile michikichi ambayo ilikuwa imebanana, inapelekwa sehemu ambayo inapandwa tena vizuri, naweza kutangulia. Na ina maana ili baadaye sasa ikishamalizika hivyo, washamaliza kuhamisha, waanze kutengeneza visahani na kuanza kupuliza dawa. Si kupuliza dawa ya kuua magugu ndio kitu ambacho kitafuata. Unaona mimea yoyote ukitizama shamba zima hii mimea na kupitisha ule mmea wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Nilikuwa nataka twende pia kwa style ya kwenda kule chini.
Sasa kule na mtaalamu ni kwamba usione majani haya.
Wa tano.
Haya majani hayana muda. Hapa tumevuna karanga, mwenyewe umeona.
Yani mimi unaziona yani majani rutuba ya hapa, mimi nafikiri palikuwa na asili ya msitu kitu kama hiko.
Tumevuna kwa sababu ya rutuba, majani yanakuwa kwa kasi. Kulikuwa na msitu. Hapa pote nimefika.
Okay.
Yes.
Ndugu mtazamaji, ukitazama haya ni yani wamevuna karanga hata miezi miwili mitatu imepita kweli?
Hapa nimevuna ni huu mwezi wa ngapi? Huu mwezi wa juzi tu wa tatu. Karanga bado zipo mle ndani tuwachambua.
Bado karanga zimo, lakini ina maana yeye alipanda karanga huko, alichanganya karanga, sasa wamevuna, ina maana zipo zinaandaliwa, zinachakatwa. Wakati huo huo ndio magugu yamekuwa yanakuwa kwa kasi, kwa sababu eneo hili ninavyolitazama hata mbolea kuongezea ni ziada tu. Yaani eneo lenyewe lina shamba lina rutuba ya kutosha. Shamba lina rutuba ya kutosha.
Na nafikiri hizi ndo zile nimehamisha na kuambia sina mbolea.
Ulihamisha bila mbolea. Okay.
Ukaniambia kwamba ungepata hata mbolea kidogo ingekuwa nzuri, lakini nikakosa.
Hamisha uweke. Sasa. Ukakosa. Kwa hiyo sasa hivi wakati sasa wakiwa wanatengeneza, mimi nafikiri sahani wanaweza kaenda wanairushia kidogo.
Lakini unaona zilivyo, unaona mpaka ilivyo. Tunaweka mbolea, mbolea tutaweka tu kwa wingi kwa sababu
Mbolea. Sawa. Wana mbolea tayari ishakusanywa, lakini mwanzoni wakati anahamisha hii michikichi anatuambia palikuwa hamna mbolea. Ile mbolea ya kuku tuliona kule juu ilikuwa haijaletwa bado. Tuliwasiliana kipindi chote iko uzuri Mr. Frank, tunawasiliana kwa simu kila wakati na yupo kwenye group ya WhatsApp.
Ya kilimo cha chikichi. AJE Farms pamoja kwamba tutakuuzia kitabu, vitabu vya kilimo, lakini pia tunahakikisha kwamba unapata vile vitabu na unaingizwa kwenye group ya WhatsApp na kufanya kwamba mimi nitachomoza, nitaingia mpaka kule. Unaona kule mbele kabisa kuna michikichi. Kwa hiyo tuko kwenye mpaka.
Tunapita hapo. Mchikichi yote huko kote mchikichi.
Tunateremka kabisa bondeni kule kabisa. Shamba ni ekari 15, kwa hiyo ni shamba kubwa. Jirani huyo alipanda nini? Minanasi.
Amepanda minanasi.
Nanasi. Lakini changamoto unaona kama labda mpulizaji wa dawa naona kama alipuliza
Hapa nafikiri alikuwa na malengo ya kuiua. Hapa amepanda ufuta, lakini kwa bahati mbaya ufuta haujastawi.
ufuta haujastawi.
Kwa nafikiri ametengeneza mazingira ya kupanda kitu kingine.
Okay. Kupanda kitu kingine. Okay.
Hapa usoni hivi hapa.
Humo kuna michikichi pote.
Hapa nategemea kuweka panga, upige panga alafu upige dawa.
Wafyeke kwanza. Sawa sawa, pige dawa.
Ili kwamba
Hili shamba tayari hapo kishapandwa, ina maana nataka atafyeka eneo hili lote, alafu wapulize dawa. Iko ni maamuzi sahihi.
sisi yote hii ihamishwe hii Januari.
Ilihamishwa Januari.
Januari. Unaona ile
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo kama nilivyokueleza ndugu mtazamaji na mfuatiliaji vipindi vyetu kutoka AJE Farms mashamba yanayotembea, ni kwamba uzuri tunamfuatilia mteja wetu. Tunaweza kumuuzia miche, tukamuuzia vitabu, lakini pia tukamweka kwenye grupu ya WhatsApp na kisha baada hapo kumfuatilia shambani kama tulivyofanya kwa Mr. Frank hapa. Tumefika shambani kutoka Chato Geita hadi hapa Pwani, si jambo dogo, lakini tumeweza kufika. Na hapa safari hii tunaunganisha kwenda Bagamoyo, tumetoka Zanzibar. Lakini ina maana tofauti na makampuni mengine au taasisi nyingine, wakishakuuzia miche wamemalizana na wewe, utajijua kwa shambani. Umeona, akikuuzia kitabu utajijua. Lakini sisi tumeanza naye kule na kwenye grupu ya WhatsApp anatuambia tumefika hapa, nimepata changamoto hii, fanya hivi. Na leo hii tumefika kwa mguu wetu, mguu kwa mguu tunakagua shamba, na ikifika kwenye masoko bado tutakuwa pamoja katika ushauri na kufanya linkage ya masoko. Hiyo ndio jambo zuri AJE Farms ambalo tumeamua kulifanya. Pengine wadau wataweza kutunga mkono kwa sababu ni si kazi rahisi kwa kweli, si kazi rahisi, na lakini tumepata watu ambao pia wanauelewa. Mr. Frank si mtu ambaye ni mzito. Pengine ameweza kuchangia gharama kidogo za kuweza kufika shambani na anatoa ushirikiano, tunachomwambia anafanya. Kwa hiyo sina shaka kwamba hili darasa, shamba hili litakuwa ni shamba darasa. Hii yote michikicha unaiona mchikichi mwingine, haya yote hapa mingi.
umeona hapo? Haijaenda kule, umeona midizi kule, midizi iko mwishoni. Kwa hiyo shamba inafika mpaka kule. Na hapo nimehamisha mchikichi, labda utaiona kidogo.
Okay. Sawa sawa.
Hii nimehamisha ni juzi tu.
Juzi tu ilivyo.
Lakini angalia ilivyo.
Hii hapa yote michikichi hiyo.
Hii michikichi nimeshahamisha.
Sawa sawa. Okay.
Hii nategemea ndio hiyo tumehamisha, hatujaweka mbolea.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo eneo lote lile kule chini kule hapa.
Hapa pote unaona kuna mchikichi. Hapa pote nimehamisha mchikichi na vitu vinaendelea vizuri.
Okay, sawa sawa. Kote mpaka bondeni mpaka
Na poli hili hii mwezi wa pili hapa pamefyekwa. Palikuwa peupe kabisa wakati nahamisha.
Palifyekwa. Lakini sasa ardhi hapa ni rutuba, lakini pia kuna faida. Nikiangalia hizi nyasi, ukiwa na mradi wa mbuzi mfano, ya hizi nyasi zinafyekwa.
Yeah.
Kwa mfano mtu anapita humu, unaanzisha tu mradi wa mbuzi kule juu, ina maana tayari anafyeka majani yako.
Yeah.
Mimi ninavyotizama hapa ni fursa kweli kweli.
Hii umeona ile eneo? Ile eneo nafikiri nitakuonyesha miche ambayo iko pale.
Sasa
Ile eneo nashukuru Mwenyezi Mungu.
limepangika vizuri.
Kwa hiyo nategemea
Wale ambao nilikuwa nataka nikuulize kwamba unaliona eneo lingine la jirani limelimwa ufuta jirani hapa, ni eneo kubwa nalo linaenda nalo bondeni kule, umeona, ambao bondeni inaonekana kama kuna asili ya mto, kuna mto unapita pale.
kuna mto hapa
Fursa iliyoje hiyo! Kuna mto, yani shambani kuna mto, alafu shamba linafikika, alafu lipo karibu na Dar es Salaam. Yani hapa ni umbali wa hapa, usafiri wa hapa ni takriban 5,000 hivi 7,000 kufika hapa, shilingi 7,000 kwa gari.
ambayo ni sana kilomita 100 toka mjini mpaka.
Kilomita 100 kutokea Mbagala rangi tatu mpaka hapa ni takriban kilomita 100. Shamba angalia lina mali, alafu watu wako Dar es Salaam. Walau mimi na unanishawishi yani. Unanishawishi kweli. Yani hivi mtu yani kabisa unanishawishi kwa sababu gani?
Karibu sana, karibu sana tuungane.
Dar es Salaam ina maana mimi nakuja huku nazalisha mazao yangu napeka da, kwa sababu ni kilomita 100, ni karibu, unaona. Kwa hiyo upo kwenye soko, wewe uko kwenye soko, alafu ardhi yenyewe ni nzuri, shamba zuri, umeona? Na tuomba utataja namba zako za simu mwishoni. Naamini kuna watu wanaweza kukupigia kupata mashamba.
Kwa sababu shamba kwa huku kwa wastani shilingi ngapi ekari moja?
Sasa hivi mashamba hapa yamechangamka.
Bei zimeanza kupanda kwa sababu wameshaona kwamba kuna mali.
Sasa hivi ekari moja unaweza ukaipata kwa milioni 1.
Ekari moja tunaambiwa na mwenyeji wetu kwamba ninakwenda kwenye milioni 1 ekari moja, lakini mimi naamini ni maradufu kuliko ninunue kiwanja Dar es Salaam cha milioni 5, ni mara 100. Nije ninunue ekari 2 huku, unaona, no, nije ninunue ekari 5 huku hapa Kibiti, alafu nisijenge Dar es Salaam, nijenge huku huku. Mimi hata kukaa huku nakaa kabisa, kwa sababu hela sipo huku. Umeona, nakuja
Kwa mfano hapa kuna mto ambao unaweza kufanya cha umwagiliaji.
kilimo cha horticulture. Okay.
Yes.
Unaweza kaja hapa kwa sababu ya uwepo wa mto. Kwa mfano anatuambia Mr. Frank pale chini. Huu hapa ni ufuta huo. Angalia ufuta ulivyostawi kuanzia chini. Angalia ilivyokuwa inapendeza, kwa sababu ina maana ni mimea iliyokuwa na rutuba kutokea huko chini. Unaona? Ni kwa sababu ardhi yenyewe nzuri, lakini uwepo wa mto pale unaweza kulima mazao ya nyanya, vitunguu ya muda mfupi haya. Ukaweka kwenye gari yako hapa, ikaingia gari hapa, kama ni fuso inaingia mpaka shambani, unapakia unapeleka Dar es Salaam. Kwa hiyo yule mtu wa Dar es Salaam ambaye amenunua kiwanja cha milioni 5 akakaa muda mrefu bila kukijenga, wewe ukaja hapo ukaanza kulima mara moja, unanunua kwa milioni 5, unakuja unaanza kulima hapa shambani, utakuwa umemwacha mbali ndani ya miaka 5, utakuwa mbali kwa sababu fikiria ndani ya miaka 5 unaweza ukaenda kule yule aliyenunua kiwanja cha milioni 5 kule Dar es Salaam, ukaenda ukakinunua. Yaani unamkomboa, unamtoa. Kwa sababu gani? Na hesabu hiyo iko hivi. Ina maana si michikichi umepanda, tunategemea takriban metric ton kwa kila hekta, tunategemea kwa kila mche tunategemea lita 40 kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Lita 40 kwa mwaka. Sasa ina maana utapata karibu kwa mwaka ndani ya ekari moja ya chikichi una uwezo wa kuzalisha lita 2000 na takriban lita 2500, si ndio?
Mbili na
Hizo ni metric ton. Maana karibu zinafanana lita na metric ton, kwa sababu mafuta katika hali ya kawaida vyakula vingi vinapimwa kwenye metric ton. Kwa hiyo itakuwa almost tani 2.5 hivi kwenye ekari moja, si ndio? Kwenye ekari moja ukipata tani 2.5, nafikiria kila lita bei ya jumla ya mafuta haya ni shilingi kwa bei ya soko ya kawaida ya rejareja ni kwenye shilingi 3000, mafuta 2500 3000 lita moja ya mafuta ya mawese ambayo yale ambayo hayajafanya nini, hayajawa na hayajachakatwa, yaani mafuta ya mawese yale yamekamuliwa tu.
hajachakatwa. Yamekamuliwa
Yes, lita kwenye 2500 3000. Sasa 2500 3000 mara hilo mawese mara
40.
2500 mara lita utakuwa umepata lita 2500. Sasa unazidisha mara 2500. Unaona, unaweza kwenda kwenye milioni 7 hivi au milioni 8 tuseme. Kwa mwaka mmoja unaweza kupata milioni 8 kutoka kwenye ekari moja ya chikichi, si ndio? Sasa hiyo ni mafuta, lakini kuna nini? Kuna ile mise.
Kuna mise
Kuna mise, ukishakamua ile chikichi unapata tena, unaipata ile kokwa la ndani lile. Linapondwa lile kokwa, si ndio mchikichi linapondwa, linakamuliwa, linatoa mafuta ya mise ambayo hutengeneza sabuni na vipodozi kwa ujumla wake.
ya ambayo yana bei yake iko juu kuliko mawese.
Na yana bei yanakwenda mpaka kwenye 4000 lita moja. Bei ya tuseme bei ya hujahangaika kupata masoko yale ambayo mazuri zaidi, si ndio?
Sawa ya.
Ukinunua kwa 4000 na
Hii hapa nimehamisha bila mbolea hapa.
ihamishwe bila mbolea hii.
Nategemea nifanye sasa baada ya kupalia hapa kufyeka tuwekee mbolea sasa tukiwa
Okay. Aha, hii hapa ilihamishwa bila mbolea na itakuja kuwekewa mbolea. Ni hatua inaendelea shamba zima mpaka kule chini kabisa. Unaona ndugu mtazamaji, na tulikuwa tunaendelea kuchambua kwa nini yule ambaye amenunua kiwanja Dar es Salaam kwa shilingi milioni 5 na yule ambaye ameamua kununua shamba huku la Kibiti kwa ekari 5 utakuwa umemwacha mbali. Na maana mahesabu yako yote almost kwenye mise napo utapata milioni 10, si ndio? Mise upate milioni 10, mawese upate milioni 8, milioni 18. Sasa izidishe mara 5, milioni 90 kwa mwaka mmoja. Sasa yule wa Dar es Salaam aliyenunua kiwanja yuko anatafuta hela kuweka msingi. Mimi huku naweza kuja nikakaa hata kwenye kajumba Kanyasi, kwa sababu mimi sinajua kuna hela.
Yeah.
Ina maana baada ya mwaka moja ndio hiyo kitu walikuwa nakiita financial literacy.
Yes.
Yaani uwezo wa kutafsiri niwekeze wapi, niache kitu gani. Na wanasema watu wengi kwamba maskini huanza kwanza kujenga nyumba, lakini matajiri huanza kwanza kujenga biashara, alafu faida itokanayo na biashara huenda kujenga nyumba.
Yes.
Kwa hiyo okay.
Sisi tumehamisha jana.
Ndugu mtazamaji, kama ulivyoona hii hapo mchikichi wa kwanza ndio zoezi la uhamishaji wa michikichi. Unaona kwamba imemgharimu, unaona, kwa sababu kama ni gharama za vibarua, za ujira wa wafanyakazi zimekuwa kama mara mbili, kwa sababu aliipanda mwanzoni, alafu baada ya kugundua kwamba ilipandwa kwa karibu karibu sana, akaamua baada ya kupata ushauri kutoka kwetu AJE Farms, aliamua kuchimba tena mashimo na kuihamisha kama tulivyokueleza awali. Ina maana mti huu umegharimu mara mbili gharama ya kuhamisha, ya kupanda, si ndio? Na hapo walianza kuhamisha kuanzia jana, sio? Hii imehamishwa tangu jana hii. Unaona ilivyokuwa ishapendeza kule eneo lake, lakini ikabidi kuhamisha kwa sababu unataka matokeo ya muda mrefu, kwamba ikiwa mikubwa isije kuingiliana. Kwa hiyo imehamishwa, ndio hii hapo tunaiona. Unaona? Imehamishwa kwenye kamba, tunaendelea kuiona. Ilikuwa ishakuwa mikubwa kule, lakini hamna namna, lazima ihamishwe ili kutengeneza shamba litakalodumu miaka mingi. Huu hapo mwingine. Hii imehamishwa yote. Mkubwa kabisa, unaona.
Hii imehamishwa sio jana, hii imehamishwa leo.
Imehamishwa leo, ndio tunaenda ambayo imehamishwa, amechimba shimo vizuri. Hii wamewekea mbolea bila shaka.
Leo ameweka mbolea.
Okay. Hii hapa imehamishwa. Unaona? Mikubwa kabisa sasa hizi. Unaiona mikubwa, na kama alivyotueleza Mr. Frank, ana vision ya mbali. Jirani ya wale majirani wake ameshaanza kununua shamba lingine lile uloongeza kama ukubwa gani?
Ile ina eka 2.5.
Eka 2.5 ameongeza ndani ya eka 15, ina maana inaenda kwenye ekari 17.5. Huenda tukija hapa mwaka kesho tunamwombea kila laheri, pengine atakuwa amefika kwenye ekari 20. Unaona, ekari 20, 25. Ha, ni commercial. Nikuulize labda swali jingine hapo hapo, mpango wako ni nini? Mpango sasa unalima chikichi. Vision yako miaka mitatu mbele nini? Shamba ya shamba hili.
Vision yangu mimi.
Ehe, vision.
Yes, ni kufanya biashara ya mafuta ambayo mimi mwenyewe nitamani nichakate mwenyewe.
Yeah. Biashara ya mafuta. Na hicho ndicho nakitafuta. Yaani nilikuwa nataka ni kama mtu anauliza swali afu anatafuta jibu. Yaani nilikuwa natafuta kitu.
Yeah, nichakate mwenyewe kwa sababu sasa hivi teknolojia iko juu.
Yaani unge Sasa.
Sasa hivi kuna mashine za kisasa za kukamua, tofauti na mwanzo ambao mababu zetu, wazee wetu walikuwa wanatumia mapipa yale wanazungusha, lakini sasa hivi teknolojia imekuwa.
Sasa. Sasa. Walikuwa na kokota na mikono, mapipa. Sawa sawa. Natumia nguvu nyingi.
Na bahati nzuri mafuta mawese sasa hivi watu wanafahamu tofauti na mwanzo, na naamini kwamba market yake ni kubwa pia tofauti na mwanzo.
Imekuwa sana. Sawa sawa. Market kubwa sana. Yaani, kabisa market kubwa. Ndio maana serikali imeweka tena, unaona serikali imeweka mpaka initiative kwamba watu walime chikichi kwa nguvu na kuweza kuweka zao hili katika mazao ya mkakati.
Kwa sababu yes, ya mkakati.
Ehe.
Kwa hiyo hiyo ndio vision yangu, kwamba hiki ninachokifanya mwisho wa siku kinisaidie mimi pamoja na vizazi.
Okay, ndio vision yako. Ehe. Vizazi vyako. Sawa sawa. Na lakini naamini kwamba jamii iliyopo hapa kwanza ishanufaika. Cha kwanza ajira tayari imekuja hapa kwenye kijiji. Ajira tayari. Maana hapa watu wako kazini, naona vijana kule mbele. Lakini pia naamini wewe utakuwa ni darasa.
Yeah.
Yaani hapa watu wengi watakuja kujifunza na kuanza kuona fursa za kilimo cha nini? Cha chikichi hapa Pwani. Tena mkoa mzima, hata ukanda wote.
Na hapa si kwamba hapa chikichi haipo, chikichi ipo.
Ipo.
Ipo hizi za kienyeji na nini, lakini
Sio commercial.
yeah, sio kibiashara.
Sio kibiashara. Sawa sawa. Sasa na mimi namaanisha kwamba itapatikana ya kibiashara, uzalishaji wa chikichi kibiashara hapa.
Kwa hiyo
Yeah.
na mimi ndio malengo yangu.
Ndio malengo sawa sawa. Ni malengo mazuri kwa kweli, kwa sababu tunawashauri watu wengi sana, usiuze mkungu wa chikichi, unakuwa umeuza pesa. Badala ukisema kuna nini inaitwa mali ghafi.
Yes.
Mali ghafi. Unapouza mali ghafi unakuwa umeuza mali.
Yeah.
Kwa nini usichakate ukapata mali yenyewe, ukauza mali, yani ukapata faida, ukapata pesa ambayo ni mara mbili? Kwa sababu uongezaji wa thamani ndio unasikia hata serikali inazungumza kila wakati. Wajasiriamali, wafanyabiashara, wakulima wakubwa na wadogo waanze kutoka kwenye ile fikra ya kuuza kitu kikiwa ni takataka, Wakiuze kikiwa ni bidhaa inayoenda kutumika sokoni. Sasa ina maana ukienda kuuza mafuta mawese, faida yake ni mara tatu. Kwanza ukiweza kuleta kiwanda hapa ukachakata mwenyewe, kuna wazalishaji wadogo wadogo watakuja. Ndio maana uzuri wa kutangulia kwenye game. Kutangulia kwenye biashara yote siku zote huwa kuna faida, kwa sababu watu wengi watakuja kuiga kwako. Alafu wataenda kustawisha mashamba jirani tu hapo, watastawisha tu muda si mrefu. Umeona? Sasa wakianza kustawisha, wataanza kutafuta mtu wa kumuuzia. Wewe tayari umeshaweka mashine, unaenda extra mile, unaweka mashine ya kuchakata. Ukianza ina maana wewe hapo tayari unaenda kwenye ngazi nyingine, kwa sababu ina maana utakuwa umepata kununua pia kwa utakuwa wewe mwenyewe umejikomboa, lakini umeikomboa jamii yako. Naamini pia na serikali utakuwa umesaidia kwa sababu juhudi zile za kutafuta metric tani 600,000 kwa mwaka. Metric tani 600,000 kwa mwaka haziwezi kuletwa na mtu mmoja. Ni watu kama wa namna yako kuthubutu. Fikiria sasa Tanzania, kila mtu ameenda kulima angalau alime ekari 10.
10, yes.
Wewe unaenda kwenye 20 sasa hivi. Lakini angalau kila mtu alime, angalau wale wakulima wathubutu watu kama milioni 20 au 10 tuseme, walime kila mmoja alime ekari 10.
10,
Tunaweza kufika mahali tukasahau uhaba wa mafuta nchini. Lakini inahitaji uthubutu kwa kweli.
yeah. Of course unajua kwa zao hili kwa mazingira kama huku ni watu kuwapa elimu.
Yeah. Sawa sawa.
Nafikiri tangu mwanzo nilipokuja mimi, bahati nzuri mbegu nilikuwa naotesha hapa, miche naotesha hapa.
Sawa sawa sawa.
Sasa wakiona naotesha na wanaona kwamba hivi vitu gani?
Unavyohangaika nazo.
Vitu gani? Kikuta moja tu imekufa, imekauka, hawani, yani siwezi kumuelewa mtu.
Sawa sawa.
Mwisho sasa sema kwa nini Frank anakasirika hii?
Kwa nini unaijali sana? Yaani wakiona unaotesha wanasema ah, sasa sawa sawa.
Vision yangu ni ipi?
Vision ni kubwa.
Kwa hiyo nilifika mahala nikaanza kuelimisha baadhi ya watu ambao wanalaniwa na maeneo, nikamwambia na hebu jaribu kupanda michikichi ikiwa na malengo kwamba hata kama wazo ulilitoa kwamba kilima eka 5 eka 10 mtakuwa mshaongeza kubwa wigo wa zao hili, kwa maana kwamba kesho kesho kutwa mkianza kuchakata bado hapo sasa kutakuwa sasa na faida ambayo itatokana na ile elimu ambayo umeitoa, ili kwamba maisha yaweze kuendelea.
Yeah. Sawa sawa. Nani ukubwa. Sawa sawa. Na faida. Sawa sawa. Ya kuendelea. Ndio wanachosema kuwa wema uozi.
Yeah.
Yule uliomshauri akistawisha, unahisi kama unakuwa umemkomboa yeye, lakini pia na wewe umefanya nini? Umejikomboa, kwa sababu mtu mwingine kama nilivyosema, wengine wasiojua angekuja hichi kilima akafanya, alafu hataki kumwambia mtu yani akija mtu anamzugazuga, hataki kumwambia. Mwisho wa siku utafanikiwa sawa, lakini hautopata mafanikio makubwa ambayo nadhani kwa kuwa umeanzisha shamba la mfano kwa vitendo, umeona, alafu ukawashawishi watu wakafanya, unayenufaika pamoja nao watanufaika, lakini pia wewe utanufaika kwa sababu wewe fikra yako imeshaenda commercial mapema, imetangulia. Hongera sana. Sasa tukiendelea kwenda labda ukanda ule ambapo ilibananishwa ni wapi tukafike? Ilibananishwa sasa, ilipandwa kwa kubananishwa. Hii michikichi yote kama unavyoona ndugu mtazamaji, yote hii hapa imehamishwa siku ya leo na uhamishaji bado unaendelea. Na ili shamba kama unavyoona sasa hivi kipaumbele, kwa sababu mvua zinanyesha, kwanza wanaamua kwanza kuhamisha ile michikichi ambayo ilikuwa imebanana, na baadaye wataendelea na kazi ya palizi.
Hii ndio hiyo ambayo imebananishwa, ndio tunaendelea
Miti unaiona kama hiyo? Aha, mchikichi kama huu hapa. Acha nifike nimuoneshe mtazamaji kuwa kilimo hiki ni watu tu vile, kwa sababu bado walikuwa wako kwenye giza. Unaiona hii mchikichi hapa? Naona umeshaanza wenyewe kutengeneza msitu wako wenyewe. Yaani ukifika mwakani ina maana utakuwa na uwezo wa wewe kuja kukaa hapa chini, kwa sababu kutakuwa na kivuli tayari. Unaona ni miti ambayo iko kijani, kwa sababu ardhi yenyewe muda si mrefu ametoa mazao. Tani ngapi za mahindi? Tani ngapi za mahindi ulitoa nani? Magunia au tani?
tani 7.
Hapa ametoa, amevuna tani 7 hivi hivi, siku sio nyingi. Kwa nini nakwambia kama kuna mtu mmoja tulikuwa tunazungumza juzi kwamba mali iko vijijini. Kuna mtu nikupe mfano, mtu amefanya biashara ya simenti. Alifanya biashara ya simenti mpaka aje apate ile umepata tani 7. Tuseme umeuza, tuseme mtu anaenda kuuza labda gunia shilingi 70,000, kilo 100 shilingi 70,000. Chukulia tu umeuza hivyo. Ina maana tani 7 ni kilo 7,000. Mara 70,000, mtu anaweza kafanya hesabu hapa kagundua. Sasa hii nikiwa navuna hapa Nina nafasi mimi, na uzuri Tanzania bado tumepewa mazingira rafiki ya uwekezaji kwenye kilimo. Ile ushuru wa serikali bado uko chini ikilinganishwa na faida tunayopata. Lakini nikienda kuuza simenti, aliyebeba simenti, yani ukija kutafuta faida ya mfuko mmoja wa simenti ni shilingi 200.
200, yes.
Si ndio? TR 500.
Nimepata sana labda 500.
Umepata sana 500. Umeona? Sasa hili ni somo. Pengine watu wakaanza kubadilisha mindset, fikra kuwa naweza nikafanya. Mfano hapa tu hajavuna bado, hajavuna michikichi, lakini tayari keshavuna tani 7 za mahindi ambazo zipo zinasubiri soko. Na hivyo amepanda mengine ndani ya shamba hili, kama angalau akitarajia upate tani ngapi? Tani kama 3.
300 ya.
Ehe, zikika kama tani 10, mashallah. Lakini pia analima karanga. Karanga ulipata kiasi gani kama?
Makalanga sikupanda nyingi sana, lakini nilipata kama gunia kama 30 na 35.
Sasa unaona unasikia
Hiyo sio mbaya sana, hiyo inasaidia kidogo kuwalipa.
Sasa unaona wakati shamba lina somo tunalolipata ni kwamba unapoanzisha mradi kama wa muda mrefu wa miaka 3 kuvuna miaka 3, kutoka kwa Mr. Frank anavyotufundisha kwamba unapanda mazao ya muda ambao mazao hayo yanaweza kutumika kuendesha shughuli ndogo ndogo za kulipa vibarua, kulipa wafanyakazi, kulipa yani hapa najua ukiona vyaelea vimeundwa. Najua hapa kuna gharama kama anavyosema, ina maana upandaji wa shamba lenyewe, uongezaji wa shamba, palizi na kwa ujumla, ina maana kuna nyuma ya pazia kuna pesa inatumika. Lakini anachotufundisha ni kwamba anachofanya yeye ni kuwa mazao yale ya muda mfupi aliyopanda ndani ya shamba hili yanatumika kuendesha mradi kabla mradi wenyewe hujaanza kumpa matokeo, tayari ameanza kupata pesa ambayo inatumika kuendesha mradi. Ni somo lingine ambalo tunalipata kwa Mr. Frank. Tuendelee kujifunza, usiache kuendelea kutazama kipindi hiki mpaka mwisho, kwa sababu naamini utapata madini makubwa sana mengi kutoka hapa Kibiti kwa Mr. Frank. Shamba hili ume rebrand, pengine kuna ile branding kwamba naita shamba langu, kwa mfano sisi tunaitwa Aje Farms, mashamba yanayotembea. Ina maana kila mahali mtu ajua Aje Farms, na kule hata barabarani pale nimefika pale inaitwa Jaribu Mpakani. Sasa pale at least pako na kibao labda shamba fulani. Umesha brand au umeshafikiria kitu kama hiko?
Ndo nafikiria, ndo niko kwenye procedure hizo ya hilo ninalo, ili kwamba lifahamike, ndo maana unaona shamba inaanzia barabarani pale.
Okay. Ehe. Sawa sawa.
Nafikiri mwaka mwingine utakapokuja kutembelea shamba hili, na mimi utakuta kwamba sasa hiyo imeshaka vizuri, tofauti na sasa hivi umekuta kuna poli mpaka unapita kwenye kichochoro, lakini mwisho wa siku utakuta pako
Sasa. Na kibao inaonyesha. Sawa sawa. Yani hata Roma haikujengwa siku moja.
yeah.
Lakini naamini kwamba utabrand shamba lako, uliite jina, na maana ile shamba mtu anatoka mahali popote akifika pale Jaribu anaweza kaona kibao kinaelekeza shamba fulani linaitwa, lina jina.
Yes.
Kwa sababu hili ni shamba la mfano. Ni uwekezaji mkubwa kabisa ambao umefanyika. Kwa hiyo ni shamba la mfano. Naamini itakuwa tayari na jina, ndio maana ya kubrand, ili sasa watu wakifika hapa wajue anaenda shamba fulani. Tumetoka sasa hivi Kidichi, kuna Zanzibar kuna Kidichi Farm, Kidichi Spice Farm. Ile Kidichi pale wamebrand kiasi kwamba watalii hata watalii wa nje wanaenda pale walipia pesa.
Yeah. Yeah. Unaingia pale, yes.
Unaona, sisi wa ndani tunalipia shilingi 10,000 kuingia kwenye ile shamba. Unakuta vijana pale kama hapo umetrain vijana wako, mtu anapita pale anamuelekeza mtu. Na vijana kama watatu, watu wamefika watu watatu kwa wakati mmoja. Ambia bwana charges zangu maana kidogo 5,000. Ukifika tu shambani acha pale getini. Unaona? Pale unaweka geti, kitu kidani kibanda kidogo tu cha nani, ndio kubrand kwenyewe. Unaweka, unatengeneza kinani cha bati, rahisi tu, unaweka mtu pale na kitabu, mgeni amefika shambani, ataandika kwamba ameingia hapa shambani kujifunza, anapata guide kijana ambaye anaijua chikichi nje ndani, umemtrain.
Sawa.
Umeona? Anapokuja 5,000, anakuja 5,000 wa ndani, wale wa nje wanaotoka kule, na wewe utakuwa humu ndani umebrand vitu vya tofauti tofauti, umeweka vitu vya tofauti tofauti. Kwa hiyo unafanya kilimo ambacho chenyewe hata yule mfanyakazi wa hapa anakuwa anajisikia furaha, kwa sababu ina maana tayari anapokea wageni, pesa inaingia. Sasa unamwambia bwana, ukija hapo ukapata lunch na masomo, kuna lunch yake shilingi kadhaa. Ndio wanachokifanya kule Spice. Wao wanafanya hivyo, wamebrand na sehemu yao, ukifika wanaweza kuandalia nani lunch. Kuna charges kwanza za kijana kutembeza mle ndani. Wamewatrain vijana wao. Wamewapa uniform, wamewatrain. Mnaenda pale mle shambani mnatembea, wanakuelekeza au mmea fulani Huu hapa mlonge, hii hapa aloe vera, hii inatibu nini? Lakini ni vitu vya kawaida ambavyo vipo huku.
Hii vanilla.
Hii ni vanilla. Nimetoka kule, ushawahi kwenda kule?
Eh? Hata nilitembelea shamba moja pale hapa Kisarawe hapo.
Ushawahi kwenda? Okay.
Yeah.
Wanafanya kitu kama hiko.
Yeah.
Yeah. Sasa shamba hili Mr. Frank, nje ya matunda yenyewe na kuhakikishia utapata pesa itokanayo na kufundisha na watu kuja kutembea kujifunza. Na AJE-Farms okay, tayari tuko na wigo. Naamini video hii itawafikia watu wengi. Na kwa mimi nilivyoshuhudia hapa, panafaa kuwa sehemu ya shamba darasa, liwe shamba darasa. Naamini ukanda huu wote unaotutafuta, tunataka kujifunza kichikichi, tunataka kuja kuangalia nenda shamba fulani, tukishalita jina tayari, nenda shamba fulani na mawasiliano ni hayo. Wakifika pale tayari getini, mtu at least anaacha fees kidogo 5,000. Mtu wa nje labda kutoka nje unaweza kumwambia dola labda 20. Ni hela tayari hiyo. Kabla sijavuna matunda tayari, hiyo ndio kilimo biashara.
Nalo ni darasa pia.
Kilimo biashara tayari, kwa sababu shamba lako uko chini karibu na mto, ukatengeneza mandhari ambayo unaona kwamba unaweza kutengeneza ikavutia.
Yeah. Sawa.
Mtu akaenda kaibembea pale kule chini, ukatengeneza kitu ambacho kule karibu na mto kule.
Yeah.
Weka bembea, mtu anafika pale anakaa, ana mambo yake. Watu wakitaka kupumzika siku hizi hawaendi mijini. Mjini wameshapachoka. Anataka kuja shambani apate utulivu. Umeona? Kwa hiyo nadhani ni jambo zuri. Lakini kuna kitu hapa kingine ni kama inatuambia bwana, mimi bwana ardhi hii sijatosheka. Huu mpapai ulijiotea ama nini?
Eh, mpapai uliota wenyewe.
Wenyewe. Sasa angalia maajabu shamba hili lilivyokuwa la rutuba kubwa sana.
Hiyo mpapai yote ile.
Imejiotea. Watu wanakula, wanarusha mbegu, inaota.
Watu wanakula yeah. Na sisi tunakula matunda kidogo.
Sasa angalia kitu cha hebu angalia Tanzania. Uliwahi kupuliza dawa mti huu?
Sijawahi kupuliza. Yaani imeota yenyewe.
Sasa angalia mtu yuko Dar es Salaam, yuko Mwanza, yuko tumekuta papai kama kubwa kule Zanzibar. Tumekuta papai Zanzibar. Natokea Zanzibar sasa hivi. Papai moja shilingi 6,000. Yale yanatoka Arusha, yanaingia kupitia Bagamoyo, Zanzibar. Sasa fikiria mpapai kama huu. Huu hapa, labda mtazamaji utizame, ni kuonesha kwa karibu. Angalia mpapai ulijiotea huo. Mtu alikula papai na maana akabakiza zile mbegu zikaota, na angalia ulivyobeba. Hapa kibiti hapa. Afu Tanzania tuseme Mwenyezi Mungu hajatupa. Haujamwagiliwa, hauna dawa. Hii inakuambia kwamba pamoja unapata chikichi, angalia na papai, na mimi papai nipo.
Yeah.
Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo tunaenda, kwa hiyo hapo kote ndio zinahamishwa, ndizo ziko zimebananishwa hizo.
Kwa hiyo hizi ndo zahamishwa hizo. Yes. Hizo zimebananishwa, vijana wanataka kuchimba. Kama nafikiri utafika pale utahoji.
Sasa sasa inakuwa jambo zuri tena vizuri zaidi.
Yes.
Mtazamaji, kama unavyoona hii ndio miche. Ukiangalia umbali kati ya mche mmoja na mche mwingine ilikuwa karibu sana. Unaona mche hapa nakwambia, seeing is believing. Kuona ni kuamini. Unaona mche nakwambia huu hapo, na mche mwingine nakwambia ule pale. Unaiona kwa karibu kwamba hii miche endapo ikifika hatua ya miaka 5 mbele itakuwa imekutana na itanyang'anyana nini? Chakula. Hii ndio inayohamishwa, ilikuwa imebananishwa. Shamba zima ina maana ilikuwa imebananishwa kiasi hicho. Sasa hivi ina maana ndani kabla ilivyokuwa imebananishwa ilikuwa imeingia mingapi kwenye kari moja?
Ilikuwa mingi sana.
Ilikuwa mingi kwenye 100. Ina maana kwenye 100.
Kwa kwenye 100.
Ina maana kabla kipindi ameibananisha ilikuwa imeingia kwenye kari moja, ilikuwa imepandwa 100. Na sasa hivi ameenda ameanza kuiachanisha ili ikae kwenye vipimo sahihi kwenye kari moja.
Saidi.
Aje moja
Saidi.
kwenye kari moja itaingia miche 57 ama 56. Ila kabla hapo ilikuwa 100. Unaona hapo? Hii ni somo ya kwamba sasa anatuonyesha na anavyohamisha. Unaona kuna kamba hizi unaziona amenyosha. Na hapo unaona kabisa kwamba amenyoshia kamba vizuri, kwamba ule ambao unakuwa umetoka nje ya kamba na vipimo sahihi, basi ndio unaofanya nini? Unaohamishwa. Vijana wanafanya kazi mzuri sana.
Jana napambana hapa tumevuna karanga, usione poli.
Wanapambana sana. Umevuna karanga hata miezi miwili haijapita.
Hapa eti Saidi. Hapa mara mwisho tumevuna. Hii ndio tumevuna hii mwezi wa ngapi? Wa pili, wa tatu.
Wa pili nakwambia sisi kawaida uoto wa asili unatuambia kwamba shamba hili na rutuba ya kutosha. Rutuba ya kutosha yani angalia majani yalivyoota. Saidi, habari yako bwana? Uko vizuri? Bwana, tunaweza tukaongea kidogo?
Haina shida.
Japo dakika 2-3 hapo ukiwa karibu na Mr. Frank hapa.
Kwa karibu kwa huku kama utojali. Nimekuta shambani hapa, nimekufahamu kama Saidi. Mimi naitwa Dr. Ibrahim, natokea Aje Farms. Ukienda mitandao hii ya mitandao YouTube, wapi wapi, unaweza kutuona Facebook, YouTube, Instagram, basi tunajulikana kama Aje Farms. Tuko based Chato, Geita na Kagera. Lakini tunafanya kazi mikoa mingine kwa maana kwamba ni mashamba yanayotembea. Na katika ziara hii inatokea sasa hivi inatokea Zanzibar. Ila kwa sababu tuliweka ahadi na Mr. Frank tufike shambani kwake, mara kadhaa tumewasiliana na tumevutiwa anachokifanya, uthubutu. Umeona? Kwa hiyo labda nawe tueleze wewe waitwa nani? Mimi nakufahamu kama Saidi, lakini at least ukisema shamba nasema bwana mimi nataka kuonana na Saidi. Si ndio bwana? Saidi akionekana mwingine ni feki, si ndio?
Ya, huyo fake huyo.
Huyo ni feki. Lakini Saidi mwenyewe huyu hapa. Uanzishwaji wa shamba ile hapa Kibiti unaiona kuwa ni fursa ya namna gani?
Ni fursa pia vile vile kwenye kazi, kwa sababu unakuta muda wote hapa kazi zinahitajika kwa vijana lazima wanahitajika, kwa unakuta ndio fursa kama hiyo ya kazi.
Ajira. Kuna mtu mmoja aliniambia ajira hazipo ila kazi zipo. Yes, kuna mtu anasema ajira hazipo, kazi zipo. Alikuwa anamaanisha hivi, vijana wengi wako huko wanachambua, wanasubiri kazi. Yaani wanasubiri ajira zile za kuvaa tai nini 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 ndio wanazosubiria. Hizo hata maofisi, hata wasomi wa vyuo vikuu, hizo ajira zifanye zimekwisha. Zimebaki kazi ambaye mtu, yani inabidi mtu afikirie mahali kwamba anaweza kwenda, hata msomi wa chuo kikuu. Mimi naikwambia hapa, naye ongea na wewe, mimi ni daktari wa binadamu. Leo nimeshika kamera. Si ndio? Umeshapata mantiki yake hapo. Sasa ina maana kwamba kwa vijana kuacha ile zana kwamba bwana wewe unajua mimi nimemaliza form 4, siwezi kuingia shambani. Ni wa ujinga ambao vijana wengi tunawakuta unaanza kuwasumbua. Fikra potofu ya kudhania kwamba kazi ya kilimo ni kazi ya ovyo. Pesa, nilikuwa naongea na Mr. Frank hapa kwamba pesa ipo huku mashambani. Yaani ni mimi maradufu hapa kwa shamba hili nikipata tu sehemu na nikaa nimepatia kwamba sehemu sahihi na niko na pesa, haraka haraka sikai Dar es Salaam, nitakuja kukaa huku. Na nitakuja kupa sababu baadaye. Umeona? Kwa sababu pesa hakika iko mashambani. Ndicho kitu tunachokiona. Umeona? Okay, sasa Saidi, hapo kuna wenzako naona wameshakwenda kule, sio?
Ya, wako tu hapa.
Wako pale. Na shughuli umeanza kufanya mambo ya kilimo tangu lini?
Kilimo. Kilimo mimi na muda nacho sana, sema tofauti wa vilimo, maana kuna vilimo aina nyingi.
Aha.
Mimi kilimo cha mpunga nimekifanya sana tu.
Kilimo cha mpunga.
Tumbaku nimefanya sana.
Aha. Kilimo cha mpunga wewe ulishaenda nani huko bara?
Bara ndio nyumbani mimi.
Mkoa gani?
Katavi.
Katavi. Hapo ukisema Katavi unasema nani? Watu wa kazi. Na watu wanasema vijana wa pwani unajua wako hebu na wewe semea hiyo bana. Wewe si vijana wakaa nao.
Huwezi ukajua mazingira ya watu kwa sababu kila mtu na uzoefu wa mambo aliyozoea.
Sawa sawa.
Kwa sababu kazi ni kazi, unaweza kusema kwamba mimi nina kazi ya kilimo lakini naye pia ana kazi.
Na ila kazi nyingine. Wasema vijana wa pwani wavivu, lakini kumbe yeye amezoea bahari. Si ndio?
Usije ukaita
Ukimuingiza baharini, walai utamwona ni mchapakazi. Lakini ukileta nchi kavu unamwona kama mvivu. Uko sahihi.
Unaweza kukuta tena huyu wa shambani ukimpeleka baharini anaitwa mvivu sababu ameonyesha uvivu.
Baharini anaitwa mvivu. Uko sahihi, uko sahihi, uko sahihi Said. Na hapa tuambie unachokifanya kwa ufupi ili nisikulie muda wako. Naona umeshika miti hiyo.
Hapa tuna vipimo hapa.
Ehe.
Ili kurekebisha hii michikichi ikae kwenye ramani.
Okay. Okay. Kwa hiyo unafanya nani kurekebisha michikichi ikae katika ramani.
Na iko kwanza.
Hapa naona umeweka mambo. Hapa umeweka mambo, naona na kamba. Tueleze kwa ufupi unacho hapo unatarajia kufanya nini?
Na maana hapa nimeweka kipimo hapa ili baadaye nije kutengeneza shimo sasa.
Unatengeneza shimo. Okay.
Ili mchikichi unapohamishwa unakaa kwenye shimo.
Aha, ukubwa gani wa shimo?
Au kubwa unaweza kuchukua mita 60 au 50. Na hivyo na urefu wake ndio hivyo.
Futi sentimita 60, sentimita 60 sasa, sentimita 60 na sentimita 60 maana futi 2, mapana futi 2 kwenda chini.
Sentimita 60.
Yaani hivyo hivyo.
Sawa sawa. Uko sahihi.
Na ni futi mbili, futi mbili ndio sentimita 60 hiyo. Kwa hiyo ndicho kitu anachokifanya, na naona mnaanza mnakaribia, mmebakiza miche mingapi pengine kwa kumalizia kazi ya uhamishaji?
Miche. Kwa miche iliyopo hapa inaweza ikawa kama kwenye 40 hivi.
Kwenye 40 ya kuhamisha, ya kutoa eneo ambalo lilikuwa sio sahihi kuipeleka kuipangilia sasa kwa usahihi. Bwana, ungependa labda kuaga tu vijana wenzako, kwa sababu rika yako ndio nguvu kazi ya taifa, si ndio? Hebu jaribu kuwasii au kuwa sema kuna neno moja, kuachana wale vijana ambao wanaamka asubuhi wanaenda kwenye bao.
Mimi labda niseme tu kwamba tusipende kuchagua kazi.
Okay?
Kwa sababu siku zote huwezi ukajua kwamba riziki iko wapi.
Tusichague kazi. Iko wapi?
Unaweza ukakataa kazi hii, kumbe hapo ndo kuna riziki yako.
Kwenye riziki yako sawa sawa.
Unaenda kwingine unajikuta kule umefeli.
Sawa sawa.
Kwa kazi ni kazi, inapojitokeza kazi yoyote ile usiangalie kazi.
Sawa sawa.
Fanya kazi.
Umewachana vizuri vijana ambao wako vijiweni wanasubiria tu, kuna siku hizi vijana na madawa kidogo ya bangi na vitu gani kama hivyo, lakini sasa hivi ina maana anaamka asubuhi, ana usiku panya road. Si ndio? Anachukua mapanga anaweza kufanya nini? Kwenda kuvamia watu kwa kata mapanga achukue pesa. Kumbe nyinyi vijana ambao mnajituma kama ni mfano wa kuigwa. Hongera sana Said. Sisi tunaendelea na kukagua shamba hili. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu kutoka AJE Farms mashamba yanayotembea, umeona mfano wa vijana ambao tumewakuta shambani, na vijana hawa kweli ni mfano wa kuigwa, wakiendelea na kazi hapa, wako ukingoni, sababu kama unavyoona hizi kamba hizi. Na hapo ndivyoambiwa hapa kuna fursa nyingine ambayo unaiona ya ufugaji wa mbuzi walai, kwa sababu majani yanaota kwa spidi, kwa sababu shamba lina rutuba kubwa sana. Hapa miezi miwili iliyopita hapa walivuna karanga na takriban gunia 30, si ndio? Kwa kilo za karanga naweza kusema ni sawa sana kilo ngapi hizo karanga?
Inaweza ikawa kwa sababu gunia moja inaweza kutoa kilo 28,
28.
kama kilo 28.
Kilo 28.
8 au 30 na ina depend na
Kilo moja, nani kilo 100.
kilo 100 inaweza kutoa kilo 28.
Inaweza ikatoa kilo 28. Kilo 28 mara 30.
Yeah.
Tuseme 25 mara 30. Ni kwenye shilingi, ni kwenye kilo 700. Tuseme kilo 800 almost.
Kwenye kilo 800.
Sasa kilo 800 kwa sasa hivi kilo bei ya jumla inaweza kuwa kwenye shilingi 3000, kipindi kile imepanda sana inakuwa kwenye 3500. 3000 mara 800 milioni 2 na laki 4. Unaona milioni 2 laki 4. Na karanga
Na lakini wanasema wataalamu wanasema karanga huwa ni nzuri ikiuzwa ikiwa na maganda.
Aiuzwe na maganda ili mtu aende kubangua.
Kidogo na
Sasa tulikuwa tunazungumzia habari ya kuongeza thamani.
hiyo sasa, hiyo ndio unaongeza thamani.
Unaongeza thamani ndio. Hapo kuna siri ya kilimo. Haya mambo mengine bwana sikuwekei wazi hapa. Hayo utakuja kwa Mr. Frank, namba ya simu tutataja baadaye. Uje mpigie akwambie kwa nini anapenda kuuza ikiwa na maganda.
Yeah.
Vijana wengine pale. Hali ya kazi bwana. Mambo safi. Kwa hiyo vijana hapo kwenye kazi na tupitie kwenye kitalu chake hapa shambani ambayo yeye mwenyewe amediriki kuanzisha kitalu na pengine tutapata somo hapa lingine. Lakini kwa mambo mengine hayo ya siri, kwa nini anauza karanga ikiwa kwenye kokwa? Hayo mambo mengine utampigia simu au unamtext pale anakueleza kwa nini anafanya hivyo.
Yes.
Hiki kitalu naona.
Yeah.
Vipi hapa, tueleze kwa ufupi, unafanya nini kwenye kitalu hiki?
Hii kitalu hii ni miche ya mchikichi aina ya tenela ambayo ninaiandaa kwa ajili ya kupanda shambani.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Aha.
Yeah.
Kwa hiyo anataka kufanya uendelevu wa mradi, na maana yeye hapa miche hii ameanza kuandaa kitalu kwa ajili kama tulivyoonyesha kwamba shamba anazidi kupanua shamba, na hivyo anaweka mkakati wa dhati wa kuendelea kuandaa miche ya chikichi, ambapo shamba lile kishaandaliwa tayari na umeona mbolea kule ya hapa hapa shambani. Naona sasa hivi ina muda gani tangu imefika sasa imefika umri huu?
Hii kwa sasa hivi na miezi 10 na miezi 10 na ngapi? Sema tuko mwezi wa 4.
Ina miezi 6. Aliingia mwezi wa 4 mwaka jana.
Iliingia no mwaka jana nimepandikiza hapa mwezi wa 11.
Wa 11, sasa hivi wa 4, almost miezi 5.
Yes.
Na maana tangu imepandikizwa zile mbegu mpaka sasa hivi leo ina miezi 5.
Unatarajia kuipanda lini kwenye kitalu?
Hii mara nitakapopata shamba tu, basi kadri nitakapokuwa napata shamba basi nitakuwa na
Unaziko na nikupa.
ya mataalamu
Sawa sawa. Kwa hiyo ya sawa sawa. Unaona hiyo ni miche ya chikichi ambayo tayari ishakuwa katika mazingira ambayo unaona mwenyewe kwamba anajiandaa kwa kazi ya kupanua shamba, kupanua mradi kwenda kibiashara. Ya, wakati tunahitimisha sasa tungependa kuona ile dawa uliotumia kuua wadudu ambao imekusaidia kudhibiti wadudu. Hii michikichi huu au kuhamishwa, sio?
huwa kuhamishwa.
Au kuhamishwa. Unauona ulivyokuwa tayari shina lake ishakuwa mkubwa kabisa. Tenera hiyo. Na miche yake tayari ameshaanza kuandaa pale kwa ajili ya kupanua shamba. Tunaenda kuangalia dawa ambayo alitumia kuua wadudu wale ambao walikuwa wanasumbua shamba lake. Wanakula ile michikichi, wanaikata nani? Wanaikata midomo. Hii dudu aselamectin ambayo ni 5%. Kwa hiyo ukiipata hii dawa, ndugu mtazamaji, thamani unaweza kaishika. Hii hapa dawa ukiipata itakusaidia sana hapo shambani kwako. Unaiona hii dawa, na maana ameweza kuthubutu kuua mapanzi yale yaliyokuwa na kula miche na vile wadudu wanaotambaa wale wanaokata nani, wanaokata shina lile nani, mdomo wa mchikichi. Ulikuwa unatumiaje dawa hii?
Hii sababu nimemleta mtaalamu wa fumigation ya na alikuja kapuliza mwenyewe.
Sawa sawa. Kwali alikuja akakupulizia dawa mwenyewe. Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo
Okay, vizuri. Na ni ushauri muhimu sana kwamba ukinunua dawa kisha unapata maelezo kutoka kwa wataalamu namna ya kuitumia, kwa sababu unaweza kutumia nyingi au ukatumia pungufu ikawa haijafanya kazi, ukatumia nyingi ikaharibu mimea. Kwa hiyo ni vizuri unapopata dawa hii upate maelekezo kutoka kwa wataalamu pale uliponunua dawa. Ya. Chengine cha ku wind up, kingine tuna labda tuelekee pale tuweze kuhitimisha kipindi chetu. Pote palizi kama nilivyokuambia, palizi sehemu nyingine ishaanza na eneo lingine tayari kama unavyoona palizi imefanyika, na baadhi ya maeneo kama tulivyotoka kule chini palizi itafanyika baada ya kumaliza kuhamisha michikichi. Mbele yetu pia unaona kwamba tukasemaga kwamba kuwe na banda la aidha ni vifaa vinatunzwa au ni mlinzi wa shamba atakaa, lazima hilo banda litakuwepo. Banda liko mbele yetu pale, na kwa ufupi tumeweza kujionea yale ambayo yapo kwa Mr. Frank hapa Kibiti Pwani. Aje Farms mashamba natembea, tunahitimisha kipindi hapa shambani kwa Mr. Frank. Tumetembea shamba lake lote ekari 15 na kujionea wenyewe mambo mbalimbali, harakati mbalimbali zinazoendelea, shughuli mbalimbali zinazoendelea, changamoto alizokutana nazo, namna alivyozitatua na matarajio yake, vision yake kwa ujumla katika mradi huu. Tumejifunza mambo mengi sana kutoka kwa Mr. Frank. Tumeona ni katika watu ambao wamethubutu, na pengine katika kukuaga tungependa akutajie anwani ya hii eneo, lakini pia ataje namba zake za simu, pengine bila uchoyo utaweza kuwasiliana naye moja kwa moja na utaweza kufika hapa shambani na kujifunza mwenyewe kwa macho yako. Mr. Frank, tutajie hapa tuko wapi hapa kwa anwani, mtu anataka kufika hapa toka Dar es Salaam, sio?
Ya kama alivyoeleza kwa jina naitwa Frank Onesmo. Niko karibu mpakani, kijiji cha Mjawa.
Okay. Mjao.
Mjawa, kijiji cha Mjawa.
Mjawa.
Namba zangu za simu ni 0756 yes 41 96 34.
0756 41 96 34.
Ya Mjawa, kijiji cha Mjawa.
Mjawa. Sawa sawa. Ya sawa sawa.
Ukifika jaribu mpakani, basi ukiuliza.